Nyingine tunakutana kwenye usiku wa Vitasa Plus kutoka hapa Black Panther Oyster Bay jijini Dar es Salaam kwenye ile ligi ya kickboxing nchini Tanzania. Hii ni African Kings League ambayo imeanzishwa kwa mara ya kwanza nchini Tanzania na inafanyika kila siku ya Alhamisi ya juma lolote hile, na hii leo tunaendelea hapa Oyster Bay jijini Dar es Salaam. Hii ni ligi kubwa kabisa ya kickboxing nchini Tanzania, na leo hii tutakuwa na bauti sita. Wiki iliyopita tulikuwa na bauti saba, lakini kwa siku ya leo tutakuwa na bauti sita. Tutakuwa tupo live hapa na tupo tayari kabisa kukuletea kile ambacho kimeandaliwa kwa usiku wa leo. Kabla kuanza ratiba yetu, Senpai Gola Kapipi yupo tayari kutupa mafunzo ya dakika 10 ya mchezo wa kickboxing ambao atatueleza kile ambacho ametuandalia kwa usiku wa leo.
Asante sana na karibu sana ndugu mtazamaji katika kipindi hiki cha mafunzo ya sanaa za mapigano. Leo moja kwa moja tunataka kufunza movement, basic movement, punching, movement and punching. Tutakuwa na kijana wetu ambaye anaitwa Samir, atatuonyesha hizi movement, anatembea vipi, anapiga vipi punchi na anajiami vipi. Karibu sana Samir. Huu ni mkao kwa watu wa karate unaitwa horse riding stance au kibadachi, lakini ni fupi. Huo mkao amekuwa ametitia, ni mgumu, yani hapo ni mgumu kuanguka, ukipiga teke anakuwa yupo strong, anakuwa yupo vizuri sana. Kwa hiyo mkao kwenye kupigana lazima umwandae mpinzani wako. Uwezi ukapigana na mtu ukasimama tu kawaida. Kwa huo ni mkao ambao ni basic katika kupigana katika kickboxing. Kwa ataonyesha katika pande zote katika huo mkao. Jinsi alivyotitia, umeona miguu yake ilivyokaa imepinda kidogo na magoti yameshuka chini. Baada ya kuonyesha hapo, atatuonyesha anatembea vipi na huo mkao. Ataenda mbele, atarudi nyuma, ataenda kushoto na kulia. Ataanza kwa spidi namba 1 kwa faida ya ndugu mtazamaji. Karibu sana. Hiyo ni basic. Anaanza kusogeza mguu wa mbele, wakati anaenda mbele na mguu wa nyuma unafuata. Nyuma unaanza kurudi mguu wa nyuma, wa mbele unafuata. Ubazi mwingine tena tembea, angalia vizuri. Unaanza mguu wa mbele, unafuata wa nyuma. Hiyo kwa spidi ambayo namba 1 ambayo haina kasi. Sasa moja kwa moja tunaona spidi ambayo ya haraka. Twende. Angana mguu ni vile vile, unaanza anapoenda mbele unaanza mguu wa mbele, anaporudi nyuma unaanza mguu wa nyuma. Na kila upande anatembea. Umeona kwa jinsi anavyotembea, akatembea pande zote nne. Sasa hivi anatuonyesha anashambulia ngumi. Anaanza na mkono wa mbele ambao ni jab au jun. Kwa spidi namba 1, angalia vizuri anavyopiga mkono, ngumi anavyoigeuza vizuri, mkono unavyojinyonga. Na angalia mikunjo. Kabla hujapiga ngumi lazima ukunje, kwa sababu kitu chochote, hata kipa, mtu yote unaposimama uwezi ukawa na nguvu, lazima uchuchumae. Kwa hata mikono anapoikunja vile kaibana ni gadi yake, lakini ile ana power lazima anakuwa anaikunja na kuinyosha. Kama amekunja na ananyosha, na ngumi inakuwa inaangalia mbele zile nako zile, na amekaza vidole vyake vizuri. Hiyo kwa spidi namba 1 ni ngumi ya kwanza, ni ya mbele ambayo ni jun au jab. Kwa moja kwa moja tunaangalia hiyo hiyo ngumi kwa spidi ya haraka. Speed up. Hapo anapiga bila kutembea.
Na gadi unavyoona analinda mbavu, analinda na kidevu chake. Safi sana, tumeona spidi ya mwisho, na sasa hivi tunaangalia Yakuzuki au reverse au right kwa spidi namba 1. Anaonyesha bila kutembea. Ya slow motion kama hivyo. Gandisha kidogo hapo hapo mbele. Angalia jinsi, gandisha kidogo, achia hapo ngumi, usirudishe. Umeona ngumi alivyonyosha na alivyonyosha, kwa sababu ngumi ya mbele inabidi izidiwe na ngumi ya nyuma, kwa sababu hii inakuwa ina power, inaenda na mwili na mguu. Umeona alivyounyanyua kule, kwa ameenda nayo na mwili ameupeleka mbele kabisa, ni kapinda kabisa, ni kama unavyomuona. Anarudisha, onyesha tena vile vile kwa upande mwinginewe, gandisha. Umeona mguu alivyogeuza chini na mwili wake alivyopindisha na ngumi alivyonyosha vizuri, na gadi yake ipo pale pale, amelinda kidevu, amelinda na mbavu zake. Angalia kwa ubazi mwinginewe, ananyosha, anarudisha. Safi. Kwa ameanza kwa spidi ambayo ya kwanza slow. Sasa anaenda kwa spidi ya tatu. Anza. Ngumi anavyoichomoa na mguu anavyogeuza. Anageuza na gadi yake ipo pale pale. Angalia mguu anavyozungusha chini, angalia gadi yake na angalia na panchi anavyoiweka. Na yako kuzingatia mguu lazima uzunguruke ili kupata power na ngumi hiyo ndefu imzidi wa nyuma, kwa sababu anaponyosha hiyo ya nyuma inakuwa ni ndefu kushinda ya mbele. Okay, kwa tumeangalia ngumi hizo mbili kwa leo ambazo tutaanza nazo. Lakini sasa katika zile movement sasa hivi tunaonyesha anatembea na anashambulia kwa spidi namba 1. Kwa utatembea na utashambulia. Tunaomba uende kwa spidi namba 1. Anza. Anatembea na kupiga. Mguu ukifika na punch imefika. Okay, kama ulivyoona ni basic movement hizi za kickboxing. Ameonyesha punching, ameonyesha na movement, lakini akaonyesha anashambulia vipi na anagadi vipi. Kwa hiyo tunakuomba uwe nasi kwenye mafunzo mengineyo kwenye kipindi kijacho. Kwa endelea kuangalia Vitasa Plus na endelea kufuatilia mtiririko wa ligi yetu wa AKF, African Fighting Kings. Karibu sana.
Senpai Gola Kapipi huyo akitueleza mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na mchezo wa kickboxing usiku wa leo. Lakini kwenye upande wa commentary yupo Patrick Nyembela na Ibra Class, bondia wa kulipwa, bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Wenyewe ndio watakuwa kwenye upande wa commentary ambao watakuwa wakituchambulia fight moja kwa baada nyingine usiku wa leo, na naungana nao watueleze nini ambacho wametuandalia usiku wa leo. Patrick.
Naam, shukran sana Masudi Lienye kwa yale ambayo umeweza kuyazungumza, lakini pia kwa kile ambacho kinaendelea katika michuano hii ya African Kickboxing ambayo ipo hapa Oyster Bay jijini Dar es Salaam. Nafahamu kwamba hii ni wiki ya pili na kile ambacho kinaendelea ni mambo murwa kabisa. Sasa nikueleze tu kwamba Kuna vitu vingi sana ambavyo tutaviona katika usiku wa leo. Nafahamu kwamba hapo nyumbani sasa hivi mmekwisha changamka kabisa kujua kwamba mambo ya vifuti, ngumi pamoja na vizibao. Maanake unajua kizibao ni nini katika kickboxing, utafahamu. Leo hii nipo na bondia mahiri kabisa, bondia asiyepigika Ibrahim Class Mawe, ambaye yeye ni mmoja wa watu ambao wanafahamu sheria za mchezo huu, lakini pia amevutiwa na ligi ilivyoanza ya Vitasa, na leo hii tutakuwa naye pamoja kuchambua. Ibra, kwanza karibu sana.
Bwana, asante sana, nashukuru Mungu.
Mambo yanaendaje?
Mambo ya kuvua kabisa.
Kazi kazi.
Kazi kazi, si unajua.
Unajua hapa nilichokikuta ndani kwamba pamoja na ngumi vimeongezeka vifuti, vipepsi na vitu kama hivyo.
Ndio.
Wewe babu ushajaribu hivi vipepsi na mingumi ngumi?
Ya. Nishajaribu kidogo lakini nauelewa vizuri mchezo uko vizuri. Ya. Lazima.
Wiki ya kwanza tayari imeanza na kuna watu wengi Zanzibar pamoja na Tanga ambapo wengi sana ni mahiri katika mchezo. Unafahamu kwamba ukiongelea kwa Tanga, Master Hamisi Mwakinyo ni mmoja kati ya watu ambao wamewatrain watu wengi sana katika mchezo wa kickboxing, na wengi wamesema kwamba hatua zinazofuata wataendelea kumiminika.
Ya.
Nini umeona mwanzo wa hii michuano?
Mwanzo wa michuano ni mzuri kwamba inaonyesha kabisa kwamba watu tunaamka vipi kwanza kwa Tanzania katika mchezo wa masumbwi, si unajua. Kwa hiyo yani mchezo kwanza wa kickboxing ulilala kwa muda mrefu na sasa umekuja umechipuani kwa fujo. Kwa hiyo nafurahi sana kwamba wanao sponsor nani mchezo huu Azam waendelee kusupport michezo mingine. Kwa hiyo michezo hii inachipua, kwa hiyo na mengine itaendelea. Kwa hiyo ninachosema kwamba pongezi nyingi sana ziende kwa Azam kwamba wanainua vijana, mambo yanaenda vizuri.
Nafahamu mtu ambaye anasifika sana kwa kutengeneza ngumi vizuri. Kuna nyakati niliona wachezaji wa mchezo wa kickboxing pia wakija pale Ilala kwa Master Kinyogoli.
Yeah.
Na wewe bado una train na Master Kinyogoli. Kuna uwezekano hawa vijana ambao tunawaona ambao watatoka hapa wakaja kuonyeshwa au kufundishwa, kuongezwa ujuzi wa kurusha ngumi ambazo zinachangia kuwapatia ushindi katika mchezo huu.
Ya, naweza kutoa mfano mmoja hata kama Jafet Kaseba kaka yetu naye kasha train sana kwa Master Kinyogoli akiwa anacheza kickbox. Kwa hiyo master yetu yuko fresh kila sehemu, kickboxing, boxing na training kawaida. Kwa hiyo mtu yoyote akipendezewa aje kwa master pale anamtrain vyote. Na vile vile kuna Saidi Nyamaume naye ndio mwanafunzi wa Master Kinyogoli anacheza, nahisi kabisa kipindi kilichopita kaonyesha maajabu makubwa sana hapa. Ndio training ya ndio Master Kinyogoli anamtrain pale. Kwa hiyo kazi kazi.
Na unajua kuna watu wanasema kwamba mchezo wa ngumi ni mwepesi.
Yeah.
Kwa maneno, kwa karatasi, mchezo wa ngumi ni mwepesi sana.
Yeah.
Lakini tumeangalia wiki iliyopita hapa, ngumi zilipiga kweli kweli, na mtu mmoja wa mwisho yule ambaye alikuja akavaa boxer.
Yeah.
Inaonekana kwamba alijiamini kwamba yeye akavaa boxer tu kwamba mimi nitaingia nitafanya kazi yangu.
Yeah.
Mpaka ngumi zinaisha, ametolewa hapa nje ndo anajua ngumi zinaanza. Sasa wewe unajua ngumi zinavyoingia vichwani. Unawashauri nini wale ambao wanakuja wanasema kwamba mimi nitaenda na nitamdondosha mtu?
Ninachoshauri kwamba mwana michezo yote inabidi ujiandae. Ukiwa unapata fight ya kucheza inabidi ujiandae, utrain vya kutosha na mwalimu wako akuruhusu nenda. Lakini usio unakuja hapa mbona tu mechi imesalia buti au mimi nitaingia mimi. Unaweza kuja kufa kupoteza maisha afu kwa mambo ambayo yasio ya msingi. Kwa hiyo cha msingi inabidi mabondia au ma kickbox wote inabidi ukiingia kwenye mchezo lazima ujiandae, upewe siku za kujiandaa. Na hisi wengi kabisa hapa wanajiandaa ndio wanaingia hapa. Lakini sio mtu anakurupuka alikotoka na rudi mimi naweza. Sio za mtaani tutakuja kuuana hapa, hamna kesi. Oh. Fanyeni mazoezi ya.
Nyie nyumbani mtakuwa mashahidi. Kuna watu huwa wanaingia wiki nzima, mwezi mzima, anakuambia kwamba mimi nitaua. Kila bondia huwa anasema mimi nitaua, lakini hamna bondia hata mmoja ambaye kashae kuua. Na akipigwa kuna kauli moja, Ibra leo ataieleza hapa. Kuna kauli moja akishapigwa anasema ah, bwana, taarifa yenyewe niletwa siku mbili tu kabla, siku tatu kabla, sikujiandaa. Kwa nini wao wanajiamini, wanaongea, wakipigwa wanatafuta kisingizio hicho?
Ile sometimes anatafuta labda kisingizio kwa mashabiki kwamba sio bwana mbona akapigwa kizembe afu aliongea shiti nyingi, unajua. Kwa hiyo anatafuta kisingizio, lakini hiyo sometimes kauli kimchezo hiyo unaweza kaongea. Hii ni maneno ya kimchezo kwamba ya kumtisha hata nani opponent wako kwamba mimi nikifika nitaua kidogo, naye anakuwa na hofu, da sema ataniua. Unajua, lakini kama una akili timamu unaelewa, unatambua mchezo, unajua maneno tu kitu kita kwenye ulingo pale kila kitu kitakuwa sawa. Na maneno sometimes huwa yapigani, wanaopigana ni watu.
Okay, naangalia Azam TV ikiendeleza michezo hii. Tumeona Vitasa na nafahamu kwamba siku ya Ijumaa kutakuwa kuna Vitasa pale Dodoma, ambapo Dullah Mbabe Abdalla Pazi atapanda ulingoni kuonyeshana kazi na mkongwe kutoka Kenya, lakini pia Cosmas Cheka naye atapanda, mjomba Msumali naye anarudi ulingoni.
Yeah.
Lakini tunaangalia hiki ambacho amekifanya sasa na hawa Gwifu ambao wako hapo Oysterbay, wakija wakiwa wanaelekea kwamba dunia sasa hivi inabadilika katika mchezo wa mixing martial arts MMA, unapata sana mashabiki wengi wakitaka kubadilisha watu waende katika mchezo huo, lakini kwanza ni lazima waanzie huku waweze kurusha mateke, waweze kucheza judo, karate na vitu kama hivyo ili waweze kuingia katika MMA.
Yeah.
Wapi unapoona mwelekeo unauonaje?
Mwelekeo naona ni mzuri, na watu wengi wa kickboxing sometimes wananipigia simu, bwana, sisi tumekaa muda mrefu lakini sasa hivi tunaona mchezo wa kickboxing unakuja, ngoja sisi tuanze kwenda mazoezi, kwa sababu watu walikuwa washagaili, washaona bwana mchezo wa boxing tena wa kickboxing tena haupo, lakini sasa hivi wanakuja kwa kasi na wanakuja wengi. Na vile vile master vile kanaambia hapa, niongea na master naye kaambia bwana, watu wengi sana wanampigia simu kwamba hivi na hivi, kwa sababu wanaona jinsi inavyoendelea. Kwa hiyo wamempigia simu kwamba tunataka turudi hivi na hivi, aambia karibuni. Kwa hiyo ninachoambia kwamba watu wa kickboxing wote mchezo wenu umerudi, kweni tayari, fanyeni mazoezi mje mfanye kazi, sio mnaongea maneno pembeni. Yani fanyeni mazoezi mje mfanye kazi, muoneshe kwamba kickboxing Tanzania ipo. Najua kuna watu wa Tanga, wa Zanzibar wako vizuri, wanajiandaa vizuri sana, na wa Tanzania na vile vile wa Dar es Salaam wanajiandaa vizuri, lakini wenzetu wanafanya sana mazoezi, Tanga na Zanzibar wanafanya sana mazoezi, hawana maneno maneno mengi, lakini nachoomba kwamba sisi na sisi pia tufanye mazoezi, tuje tuoneshe kazi. Yeah.
Wakongwe ni wengi, wengine wakiwa wanatamani kumuona Jafet Kaseba akiwepo hapa, wengine wakiwa wanatamani kuona kina John Cena, wakitamani kumuona Kaini, pamoja na wale watu ambao walikuwa chachu ya mchezo wa kickboxing kwa miaka kadhaa, japo tu kuwaona, wamekuwa hawaonekani, na wakongwe wengi toka ligi imeanza hawaonekani. Unadhani kutokuonekana kwao kunaweza kukarudisha chini au kuonekana kwao kunaweza kuleta chachu gani kwa vijana ambao walikuwa wanawatazama wao kama ndio maidol wao au maicon wa mchezo wa kickboxing?
Kinachotakiwa kwa support kwamba wale wa Kongo wangekuja kidogo, wao wanaonesha mfano kwa vijana, wape moyo kwamba bwana, sisi tulikuwepo lakini tumemaliza, lakini tunawapa support wadogo zetu waendelee na mchezo. Lakini hata vile kutokuja au kuja hakuwezi kuwazuia wanaoendelea kufanya mambo yao wakashindwa kufanya. Kwa hiyo watafanya vizuri, na hivyo kila mtu akaja hapa ili kufanya vizuri, nawe awe kama yule ambaye alikuwepo kaondoka. Kwa hiyo nahisi haina matatizo sana, lakini kwa kuwa support vijana inabidi wangekuja waoneshe kwamba bwana tuko pamoja, waelekezane hiki na hiki, mtu akicheza mpira anamwambia bwana yeye tuongeze hiki tuongeze hiki, inakuwa vizuri sana, tuzidi kusupport mchezo unazidi kwenda juu. Yeah.
Sasa Ibra, mimi nikikuuliza hapa, wanasema kwamba bwana Ibra, katika mchezo unaofuata hivi ukutane na mtu kama Dame, uzito mko sawa, yani kwamba Ibra panda ulingoni, utaweza?
Kuweza nitaweza, lakini siwezi kukurupukia nikaingia mchezo wakati sija train. Lazima niende kajiandae, ni train, nijue naenda kupigana naye vipi. Lakini huwezi kukurupuka tu unaingia tu, sababu yeye kasha train, yuko vizuri kwa style zote. Kwa hiyo inakuwa vigumu sana mimi kuingia pale kabla sija train. Lazima niende kwa mwalimu anitrain, labda kama miezi mitatu, miezi ngapi, je, nikisha kuwa fresh niko tayari, namwambia twende mzigoni.
Wanasema mzigo huu ukiutaka lazima kwanza uwe vizuri kwenye ugoko, yaani kwamba miguu lazima, kwa sababu kwamba pointi nyingi zinaanzia kwenye kick alafu unakwenda kwenye boxing. Ni tofauti na boxing ambayo tumezoea kwamba nyinyi mnahesabu sana kupiga kwenye tumbo, yani kulegeza kwenye tumbo, lakini pointi zenu mnazipata kwenye sura. Kickboxing imekuwa ni mateke ya ndani, mateke ya nje, kulainisha. Tumeona mfano mmoja Ashraf akionyesha katika ngumi za games za mwanzoni kabisa zilizofanyika PTA kule.
Yeah.
Unadhani nini ambacho kina wafanya wengi wa washiriki ambao tumeona katika raundi ya kwanza wasitumie sana mateke, wakawa wanatumia zaidi ngumi?
Naona kabisa training zao walizo train wanakuwa hawaja train vizuri, kwa sababu kickbox inabidi watumie sana mateke kuliko ngumi. Kwa hiyo kila mtu anakuja na sometimes anakuwa pumzi yake ni ndogo. Kuna mpaka kirusha teke na akashachoka tena. Kwa hiyo inabidi atumie ngumi tu kwa sababu zinatoka hapa hapa. Lakini kickbox ni mchezo mgumu sana. Dakika 3 lakini unaweza kuona kama dakika 100. Mchezo ni mgumu, wanataka utengeneze pumzi, kila kitu kiwe vizuri. Na ndio maana ukiingia hapa inabidi uwe uko fit kweli kweli. Sababu sio kama boxer kweli unaweza ukacheza round 12 round ngapi ukamaliza na ukawa uko fit. Lakini kickboxer ni round ndogo kwa sababu unatumia ni mwili mzima unafanya kazi. Kwa lazima utrain vya kutosha, yani kila kiungo kiwe kina mazoezi. Lakini ukija hapa labda miguu haina nguvu hivi na hivi, utaona kweli mchezo mgumu, unaweza ukacheza siku hiyo afu na ukagaili ukastaafu siku hiyo hiyo kama hujapata tuzo lolote. Kwa hiyo inabidi tujiandae vizuri ndio tunaingia kwenye mchezo.
Kwa hiyo Ibra, leo tunategemea kuona low kick, tunategemea kuona vifuti, tunategemea kuona ufundi baada ya wiki ya kwanza kupita, kwamba watu watakuwa wametrain na wengine wameona kwamba ili uweze kushinda, ili uweze kwenda vizuri, lazima utumie mapigano ambayo yanaruhusiwa katika staili ya mchezo wa kickboxing.
Ya, na vile vile nahisi kabisa tunakuja hapo kucheki kickboxing. Na vile vile ukipigwa ukipoteza na unaangalia pembeni, labda fight yako inakuja baada mwezi au wiki inakuja, lazima ufanye vizuri. La, unakuwa kama uko shule kwamba ile iliyopita ile kwamba ilikuwa wamecheza hivi, wamecheza hivi bwana, inabidi tufanye hivi, tuandae hivi na hivi. Kwa hiyo unazidi kutengeneza vizuri. Na hisi jinsi mashindano yanavyoendelea na watu wazuri wanazidi kuwepo, kwa sababu wanajiandaa vizuri, wanaona kabisa mafunzo, wanaona kabisa mahali yaliyopita kwamba yalikuwa hivi, yanaendelea bi iende hivi. Kwa hiyo wanakuwa wanabadilika kila siku. Na hisi leo kabisa nguvu zitakuwa ni nzuri na kila mtu atafurahi aliyokuwepo hapa ndani.
Swali langu la mwisho kabla hatujarudi kwa Masudi Lienye. Mabondia wengi wamekuwa wakija kwenye kona zao, kuna watu zaidi ya 7, na bondia akitoka kwenye raundi yake moja tu pale ndani Huyu anamfundisha, huyu anamfundisha, huyu anamfundisha. Matokeo yake unamwona bondia anarudi hajaelewa na hajabadilika chochote katika kile ambacho ameenda kufundishwa katika kona. Ushauri wako kwa kona ambazo zinaita mabondia?
Ushauri wangu kwamba kwa kona ambazo zinaleta mabondia inabidi mwalimu anakaa ndani ambao anamuelekeza bondia. Kama mtu wa maji anakuwa anadili na maji yake, mwenye mtu kumkandakanda kwa wawili, lakini watu wanakuwa maseka ni wawili, mmoja ndani, mmoja nje, watatu wanakaa chini, wanakuwa jumla watatu. Kwa hiyo watatu wa chini anakuwa anapeka maji, wanne, watatu wa pili anakuwa anamshikashika bondia, anamfanya fanya nini, yani pumzi nini, mwalimu anakuwa anamuongelesha pale. Kwa hiyo kuna bondia mtu wa kumpa maji na mwalimu anakuwa anamuongelesha tu, anaongea tu maneno, yani amshiki wala ni bondia. Kwa hiyo anakuwa anamwambia anafanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Lakini mkiwa wengi sometimes mnampoteza, atasikiza kwa huyu ataliacha, atasikiza kwa huyu ataliacha, baadaye ingia pale inakuwa yale yale. Kwa hiyo tukizingatia mambo hayo, mambo yatakuwa mazuri na bondia atakuwa anamsikiliza kwa sababu anajua kabisa nimeingia hapa namsikiliza huyu peke yake. Sio kwamba unamsikiliza huyu kwa kuita huyu unageuka. Na bondia vile kuwa makini kwamba sio nakuita huyu unaitika, kuita huyu unaangalia. Muangalie mwalimu wako ambaye akakupeleka pale juu ambaye anakusecond.
Naam, wanaita ni show time. Sisi tumekwisha kuongea kwetu, wewe umekwisha kufahamu nini ambacho kitakuwa kinajiri. Sasa nikueleze tu kitu kimoja kwamba muda ule ambao umewadia, ambao unasema kwamba mtu anaingia afu kuna kikengele kile kinasema second out of the ring, kile ndio mabondia wakipendi kweli kweli. Yaani ushapigwa alafu umeenda, muda umeshasogea, second out of the ring. Ukisikia hivyo utamwona bondia yani kama vile anataka kufyonya. Muda umewajia. Show time kwake Masudi Lienye.
Naam, Patrick Nyembela alikuwa ni Patrick Nyembela na Ibra Class Mawe wakituletea uchambuzi wa kina kuelekea usiku wa leo, usiku wa Vitasa Plus hapa Black Panther Oyster Bay jijini Dar es Salaam. Na kwa sasa ratiba yetu ya usiku wa leo inaanza na pambano letu la kwanza ni kati ya Ali Monero kilo 56 na Hassan Rajabu kilo 56. Yes, usiku wa Vitasa wanasema usiku wa deni haukawii, na kama hujajiandaa vizuri usipande ulingoni. Matukio ukiwa mpanda ulingoni huo umejiandaa kweli kweli kuonesha show nzuri kwa wale ambao tumejitokeza ulingoni na wale ambao wapo nyumbani wakitazama TV live kupitia Azam TV. Ni ushirikiano wa Guifu Limited na Azam TV wakuletea ligi hii ya kickboxing nchini Tanzania, ikiwa ni AFK ni African Fight Kings League ambayo inakurejea kwa mara ya kwanza kabisa nchini Tanzania. Yes. Sasa mabondia ambao wanapanda usiku wa leo kwa pambano la kwanza ni Ali Monero na Hassan Rajabu. Pambano la pili itakuwa ni Hassan Luganda na atakuwa ni Hamisi Luganda na Hassan Muhidini, Ibrahim Lamutu na Muhina Mkole. Mapambano ya leo Samson Mwakateba pamoja na Saidi Omari Mkandara Dimbwa pamoja na Peter Cosmas, Salum Mohamed na Ramadhani Maneno. Yes, tukienda katika pambano la kwanza sasa, namleta kwenu kutoka Eagle Wushu Club, yeye ana kilo 56.4. Namleta kwenu kutoka Red Corner Ali Monero.
Naam, naam, naam.
Ali Monero huyu akiingia ulingoni tayari akiwa amejiandaa kwa pambano lake la usiku wa leo, yeye akiwa yupo kwenye kona nyekundu. Ni Vitasa Plus, usiku wa Vitasa Plus kutoka hapa Black Panther jijini Dar es Salaam. Ni Gwifu Limited na Azam TV wakishirikiana kwa pamoja wakuletea pambano hili au ligi hii kubwa kabisa nchini Tanzania ikiwa imeanzishwa kwa mara ya kwanza. Huyo ulingoni ni Ali Monero, tayari kabisa amejiandaa kutuonesha show nzuri usiku wa leo. Yes, akiwa amevaa bukta yake nyekundu ikiwa na alama za njano. Huyo ni Ali Monero. Yes. Namleta kwenu kutoka Magomeni jijini Dar es Salaam, kilo 56 kutoka Blue Corner. Yes, Hassan Rajabu. Hassan Rajabu huyo akiingia ulingoni, yeye akiwa Blue Corner akiwa na sekande wake tayari kabisa kwa pambano la usiku wa leo, likiwa ni pambano la kwanza kwenye usiku wa Vitasa Plus ikifanyika hapa Black Panther Dar es Salaam.
Mabondia wote wako lingoni, sasa ni wakati Upendo Njau. Referee ni Upendo Njau, judges ni Venance Mponji, Anton Ruta na Yusufu Upinde.
Mambo zenu, tufuate sheria ya mchezo, tusipige nyuma ya uchogo na tusitumie viwiko, sawa? Nawatakia mchezo mzuri. Touch gloves. Touch gloves.
Naam, referee Upendo Njau tayari amepanda. Ibra, tunategemea wanasema kickboxing wao huwa hawakawii.
Ya.
Na sijui kama kuna muda ule kama kwenye ngumi wa kusema kwamba tusubiri muda wa bondia na muda wa kocha.
Hapana, hapana. Naona kabisa.
Okay, raundi ya kwanza na kona nyekundu, aliyevaa bukta ya rangi nyekundu ni Ali Monero. Hassan Rajab yeye amevaa bukta ya rangi nyeusi, na unaweza ukaona jinsi gani ambavyo wanaanza, kila mmoja akijaribu kumwangalia mwenzake, lakini Ibra anaweza kutueleza tu ngumi zilivyowekwa, jinsi walivyokamatana pale,
Ujue raundi ya kwanza kishaanza lazima kwanza muangalie kwanza. Kila mtu anakuwa yuko makini na mwenzie. Kwa hiyo jinsi mchezo unavyoenda, raundi ya kwanza ya pili ndio utaona kabisa mtu kabadilika nini. Kwa hiyo hapo unaona wote wako vizuri, watu wako makini, kwa hiyo unaonyeshana umakini zaidi.
jinsi unavyoweza kuangalia hapa, maana inaonekana wengi pia wamecheza mchezo wa karate. Mwenye bukta nyeusi huyu Hassan, wewe unavyoweza kumwangalia yuko vizuri au yupo anarusha ngumi?
Yuko vizuri lakini yani kama ana unani fulani na uoga fulani, lakini naona yuko vizuri. Lakini
Mateke anapigwa kweli kweli.
ya Monero naona akapandishwa na Saidi Nyamaume ambaye kipindi kilipita alifanya vizuri sana. Kwa nasi wote kambi yao moja.
Haya.
Ya
Hii ndio kickboxing. Ali Monero yeye toka anze anapiga eneo lile lile la mguu, na sina uhakika kama mpinzani wake anaweza akavumilia kwa muda mrefu, kwa sababu anapopiga ni pale pale, anajaribu kupatafuta pale pale.
hiyo na hiyo ni technique moja ambayo alikuwa tumia Kaseba kipindi cha kickboxer, alikuwa anapiga sehemu moja tu. Kuna mzungu alikuwa alipigwa sehemu moja tu mpaka akaacha mwenyewe. Inakuwa ni nzuri sana kwa sababu unakuwa unatonesha. Na uzuri wa mchezo huu hata ukipiga mguuni akidondoka anahesabiwa, sio mpaka apige kichwani.
Hassan naona yeye anataka kutumia zaidi ngumi, na uoga umezidi kwake.
Naona kaona kabisa kashamzidi, kwa hiyo inabidi aforce amalize kwa sababu yeye kashaingia huko.
Naam, Ali anapiga nyingine na nyingine, anakimbia, anakimbia, mambo mazito na yeye
Sio mchezo, naye karudisha.
ngumi zilikuwa zinapigwa, mmoja anatoka nduki, manake ni migumi na miteke, migumi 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 hiyo. Hiyo imekubali, nyingine hiyo. Shughuli sasa. Anaomba huyu, anaomba po. Shughuli imekwisha.
Mchezo umekwisha mapema.
Referee Pendo Njau ameenda kumaliza mchezo na that's it. Na anamwangalia kwanza apate fahamu, na Ali anamwangalia mpinzani wake akiwa anamwangalia kama yuko katika hali nzuri, kwa sababu anaonekana network ilikata kabisa, na ilibidi referee Upendo Njau kwanza amshike kwa muda ili aweze kurudisha fahamu, kwa sababu fahamu ilikata kabisa.
Ya kweli, kwa sababu yeye mwenyewe alionyesha uoga, kwa hiyo ikabidi mpinzani amsome mapema, kwa hiyo ikabidi akamalize fight kwa sababu amforce, kwa sababu kashaingia uoga tayari. Hiyo inakuwa sometimes lakini mpinzani inakuwa inakupa nguvu ya kumaliza mchezo.
Pambano la kwanza usiku wa leo likiwa limekamilika kwenye ukumbi wa Black Panther Oyster Bay jijini Dar es Salaam, likiwa limemalizika
Kama unavyoona hapo.
Ni nini ambacho Ibra umekiona hapa?
kabisa kwa raundi ya kwanza kati ya bondia Ali Monero na Hassan Rajabu.
Kwa sababu kuna sehemu nimeona kama Hassan alikosea kabisa. Angalia jinsi anavyokwenda kwenye kona, angalia yeye Hassan alivyokuwa, hii ni ya kwanza alivyopigwa
Yes.
Ya
akadondoka chini, lakini uoga uliendelea, lakini alikuwa anaendelea hajikingi.
Ni Tanzania Azam TV kwa ushirikiano kuletea ligi ya kickboxing nchini Tanzania, African Fight Kings League kwa mara ya kwanza nchini Tanzania.
alinakuwa kashamsoma kwa kashakuwa muoga na anarusha ngumi bila target, inakuwa anarusha tu limadi akarusha. Ndio maana mwenzewe kazidi kumshambulia zaidi kwa zaidi. Ndio maana unaona kaweka hapo, umeona mpaka anakimbia anageuka, inakuwa sio mchezo.
Zilikuwa ni ngumi kweli kweli, na ilibidi refa aingilie kati kuhakikisha kwamba anamaliza hilo pambano. Na kiukweli
Ya
Usiku wa Vitasa Plus
kabisa Ibra,
naam.
ukiwa umeanza hivi, na hii ni kila siku ya Alhamisi kuanzia majira ya saa 1 kamili za usiku.
ulikuwa umeliongelea pale mwanzoni kwamba ni lazima uwe umejiandaa. Sijaona kama kweli. Twende kwenye stage sasa tumsikilize MC.
Yes. Kutoka Black Panther jijini Dar es Salaam, pambano la kwanza kabisa usiku wa leo ilikuwa ni dakika ya pili na sekunde 17. Namtangaza kutoka red corner kwa technical knockout, Ali Monero.
Ya naam.
Naam, Ibra. Haya.
Na vibweka ndani yake kabisa hapa.
Pambano la kwanza kabisa limekamilika, sasa tunaenda kwenye pambano la pili usiku wa
Sio mchezo.
Vibweka humu ndani.
leo.
Ibra huko ukija unaweza kula mateke ukaondoka watu wakakushangaa tumekaa chini.
Ni wakati sasa wa zawadi kutoka kwa waandaaji.
Lazima nijiandae, siwezi kuingia vile kimya kimya, lazima nijiandae kwanza ndio niingie.
Naam.
Waandaaji hao wakitoa zawadi kabisa zikiwa katika bahasha
Yeah.
Nini ambacho tulikuwa hiki ndio tulikuwa tunakizungumzia ambacho kilimfanya Hassan apigwe?
nyekundu usiku wa leo.
Kwa sababu alikuwa Hassan nani alikuwa nani Monelo alikuwa anajiamini sana kuingia. Kwa hiyo Hassan alikuwa shaiti ya uoga. Kwa hiyo ikabidi azidi kumforce.
Hamisi Luganda na Hassan Muhidini mjiandae.
Ndio maana akajichukulia ushindi.
Wakishuka tu ulingoni hapa mnapanda nyie kutuonesha kitu gani ambacho umetuandalia usiku wa leo.
Na tayari kila mtu amepata kifuta jasho, yani kwamba usisubiri kwenda kumtafuta promoter sijui yuko wapi.
Hilo ni pambano la kwanza likiwa
Sio kakimbia kazima simu.
Promoter amesema
limekamilika usiku wa leo,
Hapa hapa ndo.
simu.
likiwa limemalizika kwenye round ya kwanza kabisa
Promoter yuko hapo hapo juu.
Na moja kwa moja kutoka Black Panthers jijini Dar es Salaam, Oyster Bay, live kupitia Azam TV.
kwa technical knockout ambaye Ali Monero akifanikiwa kushinda usiku wa leo, akitufungulia vizuri kabisa, na naamini hii leo tutaondoka mapema kabisa.
Hii ni pambano la kwanza kwa siku hii ya leo, na unaweza kuona mwenye bukta nyekundu huyo ni Ali Momero.
Na pambano la pili namleta kwenu kutoka
Angalia alichokuwa anakifanya Ali Momero, alikuwa anamwangalia mpinzani wake. Momero ni huyo aliyevaa bukta ya rangi nyekundu. Angalia jinsi alivyokuwa anasukuma mateke, angalia jinsi gani alivyokuwa anamwangalia mpinzani wake, akagundua kuna uoga.
Mpoto Club akiwa na kilo 61.1, yeye akiwa red corner ni Hamisi Luganda.
Huo ni mtama kwanza, mpinzani akasikilizia akapepesuka, lakini angalia anasukuma miteke na migumi sasa. Sasa hiyo ndio ushindi. Sasa tuangalie pambano la pili kwa siku ya leo.
Yes, Hamisi Luganda kutoka red corner tayari akiingia ulingoni.
Ya kweli.
Hamisi Luganda huyo akimevaa bukta yake nyeusi ikiwa na rangi za njano, yeye anatoka red corner. Usiku wa Vitasa Plus, Wolf Limited na Azam TV wakuletea ligi kubwa kabisa, ligi ya kickboxing nchini Tanzania. Referee ni Yusufu Upinde, judges ni Pendo Njau, Anton Luta, Afidh Kambangwa. Referee ulingoni Yusufu Upinde, akiwa anapanda ulingoni Hamis Luganda, Hassan Muhidini jiandae.
Nilikuwa nafundisha kule Kawe kule.
Hamis Luganda usiku wa leo ukiwa umefunguliwa vizuri kabisa kwa technical knockout ambayo imepatikana dakika ya pili sekunde ya 17. Referee wetu kwenye pambano hili usiku wa leo, pambano la pili ni
Na Ibra, tumeona hapa watu wakitajwa na mmoja wa mabondia aliyotajwa, uliniambia ulikuwa unafundisha kuna wakati sehemu Kawe kule, unamfahamu vizuri sana.
Hamis Luganda.
Ya
Huyu ni Hamis Luganda.
Huyo ni Hamis Luganda akiwa amevalia bukta ya rangi nyeusi na nakshi za njano, tayari kabisa akijinasibu yuko vizuri kabisa kwa pambano hili usiku wa leo.
Hamisi Lugoni alikuwa tuko naye wote kwa Joe kule Kawe. Kwa hiyo nashangaa leo namkuta kwenye kickboxing, sijamuelewa ni mpaka sasa, kwa sababu alikuwa anajifunza boxing. Kwa nashangaa leo namkuta hapa mpaka nashangaa, sielewi. Watu muangalie.
Haya, tumsikize MC akiita mpinzani wa Hamis.
Kutoka Black Panther Club Oysterbay, Dar es Salaam, akiwa anawakilisha jimu hii ambayo mashindano yanafanyika. Yeye ana kilo 60 na anatoka blue corner, na mleta kwenu Hassan Muhidini.
Haya, Hassan Muhidini huyu anatoka katika klabu ambayo
Hassan Muhidini huyo akiwa amevaa bukta yake nyekundu ikiwa na mkanda mweupe na nakshi za goldi, tayari kabisa kwa pambano la usiku wa leo. Yeye akitoka katika sehemu hii ambayo mapambano yanafanyika, na hili ni pambano letu la usiku wa leo.
Anaonekana yuko vizuri.
Ni raundi tatu za aina yake, raundi tatu za kujiandaa kabisa, raundi tatu ngumu, raundi tatu za jasho na damu.
Hakikisha unacheza mchezo wako, usimuige. Ukipiga teke piga kuanzia mbavu kushuka chini.
Nasibu Ramadhani, bondia wa kulipwa, ni miongoni mwa watu ambao wanatazama live pambano hili kutoka ukumbini hapa.
Wote mmejiandaa, nawatakia mchezo uliokuwa mzuri. Rudi.
Second out of the ring. Second out of the ring.
Kavaa bukta nyekundu, na hii ni pambano ambalo tunataraji kuona na wote wanaonekana kwamba wako tayari katika kudefend.
Raundi ya kwanza imeanza.
Unaangalia miguu yao jinsi wanavyoonyesha kujikinga, na hamna ambaye ameshambulia mpaka sasa hivi.
Lakini Hassan Muhidini anaonekana yuko vizuri zaidi. Lakini ngoja tuangalie mpambano unavyoendelea kwa sababu
Huyu kutoka Black Panther, huyu Hassan Uganda anaonekana kila kitu anakijua, anapiga vifuti, anajua nini ambacho anatakiwa kukifanya, na kwa kuwa haya ngumi zinaendelea, kila mmoja akijaribu kupiga mwenzake. Ni mateke hawa tayari washakwenda kwenye MMA moja kwa moja sasa.
sio mchezo. Hapa mna ngumi za kupanga hapo tu.
Hapa hamna kupanga migumi.
Hapo mikota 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 kota.
Ni migumi mikota mikota, vyote vinapigwa.
Sio mchezo.
Mwenye bukta nyekundu, mwenye bukta nyekundu huyu ni Hassan Luanda kutoka bukta nyekundu ni Hassan Uganda Bukta nyeusi Hassan Uganda kutoka Mponji akipambana na Muhidini, sio?
Hassan Uganda kutoka Mponchi ya Muhidini ya Hassan Muhidini.
Muhidini kutoka hapa, kutoka hii Black Panther.
Ya.
Muhidini ndio amevaa bukta nyekundu.
Ya.
Haya,
Na Muhidini niko naona yuko vizuri. Yuko vizuri na yuko makini na mchezo huo.
Muhidini yuko vizuri sana na
Ya.
anachanganya vyote tayari.
Tayari unaona yani mchezo umekuwa mgumu. Kifuti kimeingia tumboni.
Kifuti kile ambacho kinaruhusiwa katika mchezo huu, ameweza kupiga kifuti vizuri kabisa. Imekwisha kwa kweli kifuti kile. Ibra, unaweza ukazungumzia nini? Muhidini ameweza kutumia tekniki ambayo mwenzake ameshindwa kuelewa kwamba inaruhusiwa katika mchezo huu.
Ya, na naona kabisa alikuwa hajajipanga katika mchezo wa kickboxing, lakini sidhani kaingia kwa sababu niona kwenye boxing mara mwisho, lakini sijui kajitrain lini, lakini vijana kila mtu anajaribu anachokiweza, lakini naona kabisa alikuwa bado.
Nini ambacho tumejifunza kwenye raundi hii? Kwa sababu mwanzoni ulikuwa unazungumzia kuhusiana na mchanganyiko wa mapigano.
Usiku wa Vitasa Plus. Usiku wa Vitasa Plus.
Hiki ndio highlight ambayo imekwenda.
Dakika
Ulikuwa unazungumzia migumi mikotakote iliyokuwa inarushwa, na
knockout ndio
Yeah.
hiki ni vifuti
pambano la pili usiku wa leo
Yeah.
ambavyo vilienda mfululizo.
Mpaka usoni kilikuta kifuti cha usoni ya.
kwa technical knockout, na lile la kwanza lilikuwa limemalizika kwa technical knockout.
Na hii inaonyesha kabisa sasa kwamba hayuko makini, kwa hiyo yani kila akitaka kupanga mwenzake anamvurugia mchezo, ndio maana anakuwa yani kidogo kama mchezo unakuwa mgumu mpaka anazunguka.
Haya, sasa twende kwa Masudi Lienye tusikie matokeo kutoka kwa majudges na referee.
Pambano hili limemalizika kwa dakika kwanza na sekunde 43 kwa technical knockout, ambapo namtangaza kwenu bondia kutoka Black Panther Oysterbay jijini Dar es Salaam, kutoka Blue Corner Hassani Muhidini.
Haya, inaitwa mzuko umepanda huo.
Hassan Muhidini ndio
Sio mchezo.
Mzuko umepanda. Naam, tunazungumzia kickboxing Ibra.
Yeah.
mshindi wa pambano la pili usiku wa leo, na ni
Tumeona nini hapa?
Tumeona kwamba yani hapa kwamba Hassan
wakati sasa wa kupokea zawadi kutoka kwa waandaaji.
Yeah.
Muhidini alikuwa yuko vizuri zaidi. Yuko vizuri na yule pale kabisa kama kaingia, yani kama mechi yake ya kwanza kaingia, lakini kwa mara kwanza alikuwa yuko boxing. Kwa hiyo huyu ni mzoefu. Ni mzoefu. Kwa hiyo kakutana na mtu ambaye mzoefu, lakini sometimes unaweza kama unaingia kama hivi unaweza kukatisha tamaa.
Usiku wa Vitasa Plus kutoka Black Panther jijini Dar es Salaam, huyo ni Hassan Muhidini kutoka Blue Corner akiwa amemaliza pambano kabisa katika dakika ya kwanza sekunde ya 43.
Maana alikuwa hana umakini kabisa, alikuwa anacheza kwa uoga na ya alikuwa hana uhakika na kitu anachokifanya kama hivyo unavyoona. Mimi nilijua nilitabiri mapema kwa sababu mchezo utakuwa kwake mgumu.
Na tunakwenda katika pambano la pili usiku wa leo, pambano la tatu usiku wa leo kutoka Amboni Tanga Club, na ana kilo 57.4.
Kwa sababu mara ya mwisho nimuona
Namleta kwenu kutoka Red Corner Ibrahimu Lamutu.
Mambo hayo yanakwenda. Sasa tunaangalia
Referee katika pambano hili ni
kutoka Shaolin Wushu Club.
Hafidhi Kambangwa, judges Yusuf Upinde, Hafidhi Kambangwa pamoja na Pendo Njau.
Ibrahimu Damutu.
Hafidhi Kambangwa, na judges ni Yusuf Upinde, Pendo Njau.
Red corner ni Ibrahim Lamatu. Ibrahim Lamatu kwenye ulingo akiwa amevaa bukta yake nyekundu ikiwa na nakshi nyeupe na nyeusi. Huyo ni Ibrahim Lamatu, tayari kabisa kutuonesha namna gani ambavyo amejiandaa usiku wa leo. Kutoka Amboni Tanga, jiji la Tanga, jiji la Maraha, kilo 58.3, namleta kwenu Muhina Mkole. Muhina Mkole huyo akiwa amevaa bukta yake nyekundu na nakshi za njano. Ibrahimu Lamatu akiwa na kilo 57.4, Muhina Mkole akiwa na kilo 58.3. Referee ni Hafidhi Kambangwa, huku judges ni Yusufu Pinde na Pendo Njau. Gwif Limited na Azam TV wakikuletea pambano kubwa kabisa ya ligi ya kickboxing nchini Tanzania kwa mara ya kwanza, na inatarajiwa kudumu ndani ya miezi mitatu mfululizo, ikiwa hili ni juma la pili. Kila Alhamis kama ya leo tutakuwa live kutoka hapa Oysterbay jijini Dar es Salaam, kutoka katika eneo hili la Black Panther. Hili ni pambano la tatu usiku wa leo, na Ibrahim Lamatu akiwa anajiweka sawa chini ya ulingo pale tayari kwa pambano lake dhidi ya Muhina Mkole. Ibrahim Kambangwa akiwa na kilo 57.4 na Muhina Mkole akiwa na kilo 58.3. Refa wa pambano hili ni Hafidhi Kambangwa, huku judges ni Yusufu Pinde pamoja na Pendo Njau. Ni usiku wa vitasa, usiku mkubwa kabisa kwenye ile ligi kubwa kabisa ya kickboxing nchini Tanzania ambayo imeanzishwa kwa mara ya kwanza. Tunaona vijana wa Tanzania wakionyesha ufundi wao, ubora wao, talenti zao, namna gani ambavyo wanacheza mchezo wa kickboxing. Na hii ni live kabisa kupitia hapa Azam TV. Azam TV ni burudani kwa wote. Kikubwa, kama unataka kutazama mapambano haya live, unatakiwa ulipie kisimbuzi chako, na kama una kisimbuzi chako kuna kitu kinaitwa bazika pale. Unanunua kisimbuzi kwa 99,000 tu, kile cha antena, unapata dish, unapata antena na kisimbuzi. Lakini kama una dish, una antena yako nyumbani, tunakupa kisimbuzi kwa shilingi 85,000. Burudani iliyote kutoka Azam TV. Azam TV wenyewe wanakuambia ni burudani kwa wote. Sisi kama sukari
Naam, class, tukiangalia katika hali halisi tumeangalia tayari mapambano mawili, lakini sasa tunaangalia katika watu ambao wanapewa sana nafasi ni watu kutoka Tanga.
kila sehemu unatupata kwenye kaimati.
Tunaweza tukaangalia ngumi gani
Yeah.
Ibrahim Lamatu tayari
hapa?
Hapa Tanga wako vizuri, lakini na wao nao sio mpaka sasa hivi wanaongoza
ameingia ulingoni kwa ajili ya pambano lake, Ibrahim akivaa bukta nyeusi ikiwa
Black Panther.
Black Panther, yeah.
na nakshi nyekundu.
Wanaongoza vizuri. Kwa hiyo yani hapa ngumi zitakuwa nzuri kwa sababu watu wa Tanga nao wako vizuri sana.
Wakati sasa tunamsikiliza referee.
Ngoja turudi kwa Masudi hapa tusikie marefa kwanza, alafu tutaendelea na uchambuzi.
Na tunatakiwa tufate taratibu na sheria za mchezo huu fika, sawa? Tuhakikishe kwamba tunacheza kwa kufuata sheria na taratibu, usitumie vitu ambavyo umekatazwa katika mchezo, sawa? Nakutakieni mchezo mwema.
Second out of the ring.
Haya, kwa watazamaji wetu nyumbani niwakumbushe tena mapambano haya yanakujia moja kwa moja kutoka Oysterbay jijini Dar es Salaam.
Wasaidizi
Ni ligi ya mzunguko ambayo itachukua miezi mitatu. Walioko ulingoni hivi sasa ni Ibrahim Lamatu ambaye kwa ukimwangalia ndio mweupe. Maana wote Lamatu amevaa bukta nyeusi na nyekundu, huku mpinzani wake Muhina Mlole kutoka Tanga yeye amevaa nyekundu na michirizi tofauti.
Yeah.
Gloves za Muhina ni za njano, gloves za Ibrahim ni nyekundu.
Ibrahim ni nyekundu.
Huyu ni ndugu yake na klasi make ma Ibrahim.
Sio mchezo.
Mateke ameanza. Hii akiwepo Hamisi Muthai anakuambia kwamba hii ndio sasa ndio kickboxing. Kwanza lazima Mateke aanze.
Na hii inaonyesha watu wako vizuri kwa sababu unaona kabisa kila mtu ana umakini na mwenzie. Kwa hiyo hii inaweza ikamaliza raundi zote.
Kila mmoja anamsoma mwenzake. Mateke ameanza. Mateke ameanza hapa.
Lakini huyu Muhina anaonekana ametrain vizuri kwa sababu simuoni kama yuko legelege hivi.
Ya. Wote wako vizuri, unaonekana kabisa wote wako vizuri kwa sababu kila mtu yuko na umakini na mwenzie, anajua apige wapi apige wapi. Ya.
Mawashi ndani yake humo.
Na huu unaona ndio mchezo ambao utamaliza pointi zote mpaka raundi zote zitaisha. Hapa KO sidhani kama itakuwepo hapa.
Labda hiyo ya kubahatisha.
Ya kubahatisha, lakini
Hawaruhusu kusogeleana.
kila mtu yuko makini na mwenzie.
Kutamu kweli kweli hapa. Kila mmoja akionyesha ufundi, nani afanye nini, nani asukume ngumi wapi. Kila mmoja akitamani tumbo la mwenzake, kila mmoja akikimbiza tumbo lake, kila mmoja akikimbiza mguu pia.
Na kila mmoja akionyesha ufundi kwa mwenzie, kwa mimi zaidi kuonyesha technique nyingine. Sio mchezo.
Unapiga ngumi unakimbia.
Ya.
Muhina kaamua kwamba mimi nazama. Haya. Refa anasema hapana, hatujawaita mje mkumbatiane hapa. Shughuli ni ndani. Muhina
Na Ibrahim anaonyesha umakini zaidi kwamba huyu mtu ashamwona ana nguvu, kwa hiyo inabidi acheze naye kiakili sana, simruhusu asogee.
Nisichomuelewa, Muhina anabadilisha mguu, inaonekana kuna sehemu imeingia kila makelele ya mashabiki au kila mmoja akiwa anamwambia ua ua, lakini ushughuli ukiwasikiza mashabiki na ile ua ua unaweza ukajikuta umekufa wewe. Kwa wale ambao wanaangalia sasa, imeanza ile movie, movie hizi zinaitwa movie hii ni movie ya kidosi.
Naona refa akamwambia piganeni, piganeni, piganeni.
Mashabiki wanataka ngumi hawa, kila mmoja kashonje. Muhina alina chini, anatisha, anajaribu, huyo kaingia, anamfanyia time Muhina huyu Muhina yeye anasema mimi nadumbukia tu.
Sio mchezo. Mwina anataka kwenda kuua, Mwina anataka kwenda kuua, lakini Ibrahim kidogo yuko makini kwamba anajua anachofanya nini.
Muhina anataka kuvamia tu, yeye anapopangalia aangalii sura, yeye anaangalia
Popote. Anaenda kamsombe atoka nje ya ulingo.
shughuli kweli kweli.
Naona Ibrahim yuko makini zaidi.
Raundi ya kwanza imekamilika. Raundi ya kwanza imekamilika.
Ibra, mimi nisichoelewa, nikiangalia unaona Muhina anachofanya na Ibrahim anachofanya.
African Fight Kings League ni kati ya
Kwa nini Muhina anapotaka kuvamia Ibrahim anatoka nduki?
Mwina hana maamuzi ya haraka kwa sababu akili kama imesizi kidogo, yani maamuzi akitaka kufanya maamuzi mwenzie kashashtuka na kashapiga kashaondoka. Kwa hiyo Mwina akili yake bado kama imesizi fulani, kwa hiyo hana maamuzi ya haraka. Ibrahim ana maamuzi mazuri ya kufasta na anajua anachokifanya ni nini, lakini Mwina anasubiria, na Mwina vile hapati nafasi ya kwenda kupiga kwa Ibrahim, Ibrahim kwa sababu yuko makini.
Azam TV
Kwa hiyo anahisi kama nikienda kupiga naweza nitapigwa. Kwa hiyo ndio mchezo unavyoenda.
Na ninavyochungulia hapa inaonyesha kama vile Muhina ana nguvu zaidi ya Ibrahim.
Dar es Salaam.
Ana nguvu lakini hana maamuzi. Ana nguvu lakini maamuzi yake hana maamuzi yake, yani anachelewa sana, anasikilizia sana. Ndio maana anapigwa, mtu anaondoka.
Na nilikwambia mguu wake wa kushoto alivyoingia alikuwa ameuweka mbele, lakini mpaka hivi sasa anaurudisha nyuma, na tumeona pale ukichuliwa mguu ule wa kushoto unaonekana kama Ibrahim atakuwa amegundua yale ambayo yanaendelea katika miguu ya mpinzani wake, basi anaweza akatumia tu silaha ya miguu
Second out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo, wasaidizi nje ya ulingo.
Ya kumaliza mchezo.
kummaliza kabisa. Raundi ya pili hiyo katika pambano raundi tatu, kila mmoja akijaribu kuangalia. Muhina mwenye bukta nyekundu na Ibrahim yeye ana bukta nyekundu imechanganyika na nyeusi. Au unaweza ukaangalia zile gloves zao. Ibrahim kavaa gloves nyekundu, Muhina kavaa gloves za njano.
Njano.
Kila mmoja akiwa na umakini wa kuweza kuangalia mwenzangu afanya nini.
Naona akabadilisha mguu.
Kabadilisha mguu haraka.
Badilisha mguu ya kabadilisha toka mwanzo, kaingia badilisha mguu, sio mara ingia nao mara ya kwanza. Labda si kama mguu utakuwa kidogo na dosari kidogo huko, kwa hiyo ama kubadilisha.
Alipigwa kama ulivyosema, umakini ambao alikuwa nao Ibrahim, alionekana kupiga sehemu moja ya mguu wa kushoto muda mrefu na anauweka mbali kwa sababu unaona ushapata udhaifu.
Ya. Ya.
Sasa sijui akipigwa na wakulia atarudisha vipi.
Na natumia technique sababu ya kuweka mguu madi ya kukutana na ugoko moja kwa moja.
Kajisahau karudisha ule wa kushoto mbele.
Ya.
Naam, referee anaambia hapana, kukumbatiana staki, nataka mpigane.
Ya.
Wanaume raundi tatu.
Na kama nilivyosema mchezo huu bwana, kila mtu yuko makini, kwa hiyo unaweza kumaliza round zote zikamaliza tatu na akatafuta mshindi nani. Kwa hiyo kila mtu yuko makini. Ila Mwina ndo maamuzi ya haraka hana maamuzi ya haraka.
Kwa hiyo Mwina angekuwa na maamuzi haraka angeweza kubadilisha mchezo kabisa.
Mwina ana maamuzi haraka.
Ngumi zile anapiga, mashabiki wanashangilia. Mwina ameamua kuvamia. Mwina ameamua kuvamia kwa sababu ana nguvu.
Hataje kusikilizia tena.
Mwina ana nguvu, ana nguvu zaidi.
Sio mchezo. Ya.
Kwa hiyo ameona akiachia mbali haina maana, bora aingie kamalize.
Ya.
Na Ibrahim anatumia akili kutokuendana na nguvu za mpinzani wake,
Bora ana akili nyingi, anatumia akili nyingi. Sema mchezo huu uzuri hata ukigeuka ukatwi point, yani uonywi, yani kawaida yani.
kwamba unajiokoa.
Ya.
Lakini ninavyoona muda unavyokwenda namuona kama Ibrahim pumzi inakwisha.
Lakini Mwina angeendelea kuforce angepata mafanikio anayotaka kuyafanikiwa, kwa sababu Ibra anaonekana kabisa kashachoka.
Yeah.
Kwa hiyo Mwina angeendelea kuforce angepata ambacho anakitafuta. Kwa hiyo macha akipumzika kama hivi tena pumzi inakuwa inarudi, anazidi kupigwa yeye. Umeona? Ibra sasa hivi maamuzi yamekuwa mazito, hana maamuzi ya kuamua haraka haraka kwamba nifanye nini, kwa sababu pumzi naona ishakata. Kwa hiyo sasa hivi anachezea ujanja ujanja.
Na kama ulivyosema, kama kweli angekuwa na maamuzi Mwina
Angeendelea kucheza mchezo wake angemforce.
angeingiza mikotakota hiyo,
Kwa sababu hapa anamwacha tena anapumzika. Na akipumzika Ibrahim tena anaanza kumpoteza, anaanza kumdokoa dokoa kama kawaida. Lakini nahisi kama wote upepo umekata, kwa kila mtu anamwangalia mwenzie. Angepiga fresh left hook kila angelala kwa sababu kapiga yeye.
angeunganisha angelala
Angepiga left hook vizuri kwa sababu kama kaibahatisha.
Raundi ya pili imekamilika.
Moja kwa moja kutoka Oysterbay jijini Dar es Salaam ni Vitasa Plus AFK Kickboxing League 2021 Championship.
Mchezo wa Champion Sports Club, raundi ya kwanza sana.
Hii ni sehemu ambayo itakuwa na mchujo wa kuchagua mabondia ambao wataingia katika fainali za ubabe.
Mwamuzi ni Rafik Kabagwa, judges
Na Ibra, hizi ndio highlights.
Twende mchezo.
Naona kabisa Mwina akaamua kutumia sasa hivi kama akatumia kama mara mbili mguu, naona mguu wake anautegesha kwenye ugoko ili Ibrahim aje aumie, kapiga kama mara mbili hivi.
Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, ni ligi ya kickboxing nchini Tanzania kwa mara ya kwanza ikiwa inaonyeshwa hapa, na watazamaji ambao wako nyumbani na wale wako hapa wakipata burudani ya aina yake.
Na vile vile alivyoforce, sema ana force lakini hana malengo, ana force anachokiforce yani akifanikiwi. Kwa sababu ana force mpaka anapiga hewani, yani inakuwa hana target ile. Angekuwa na target nzuri ingemsaidia yeye katika akipata kitu ambacho anakitaka hapo kuforce.
Yeye anachotaka ni kuua.
Anataka kuua, lakini kuua kwenye haendi na silaha.
Lakini kwa jinsi unavyoelewa kickboxing Ibra, mpaka raundi hizi tunaenda raundi moja ambayo ni ya mwisho.
Na
Raundi ya pili hiyo imekamilika na tunakwenda raundi ya tatu.
Ukiweka mizani nani anafanya nini?
Ibra anaongoza mpaka sasa hivi. Ibra anaongoza sababu mchezo unaonekana. Anaongoza kwa sababu Mwina mwenyewe ana force, lakini anachokiforce haendi kupiga kwenye target. Kwa hiyo ndio maana kinamkosi, kwa sababu anafanya kama kazi ya bure.
Kwa hiyo ili kushinda ni lazima adondoshe mtu.
Wasaidizi wetu wawili center na
Lazima adondoshe mtu na force kweli target ambaye apige target.
raundi ya tatu na ya mwisho.
Haya, raundi ya tatu na ya mwisho kwa mabondia Muhina na Ibrahim.
Raundi ya tatu na ya mwisho.
Muhina kutoka kule maeneo ya Amboni Tanga amevaa gloves za rangi ya njano, mpinzani wake akiwa amevaa gloves za rangi nyekundu. Naam.
Mwina hii ni round ya kuforce apate ushindi yeye.
Muhina ameamua kuwa Bruce Lee sasa, anaruka na kila kitu kuhakikisha kwamba anapunguza ule umbali, kwa sababu anachofanya Ibrahim ni kuweka jab. Ile jab inamfanya Muhina akae mbali kidogo.
Na Mwina naye angekuwa na luka, lakini angekuwa na luka atafutishe na mguu apige ngumi.
Mguu ule ule ambao watu wote wameuona ule ule.
Naona Mwina akapiga target moja, lakini ilionekana ngumi yake haikuwa ina nguvu vizuri.
Haya, kaambiwa hivyo hivyo force. Anamwambia kona wake subiri. Sasa sijui kwa anachosubiri, kaambiwa force na kocha wake, ingia ndani force.
Na Ibrahim naona sasa hivi tena ile makeke ya mwanzo shesha, naona kabisa pumzi inaelekea mwisho. Kwa hiyo hana umakini wa mara kwanza, kama kwa anapiga fresh, anaingia anatoka, kisha unaona kabisa anamchezea ambaye anaona kabisa pamoja anacheza umakini.
Na alichoambiwa ni kwamba mweke mbali, kwa sababu ukimweka karibu yako itakuwa na madhara. Refa anamwambia piganeni, lakini majogoo haya yamechoka. Wote wajanja wa kuwahi kuzuia vifuti. Nimeona mikono inapokaa.
Na Ibrahim kidogo sasa hivi akachoka.
Kelele za mashabiki hizo zikitaka vitasa.
Naona kabisa wote wanacheza kwa umakini.
Muhina anaipania ngumi, yani ngumi inatoka Kariakoo imkute mtu yuko Oysterbay.
Sio mchezo.
Mitaa yote ya katikati, Upanga wapi hapo haionekani.
Sio mchezo. Na Ibrahim naye sasa anaruhusu sana ngumi, anaruhusu sana, anamruhusu sana Mwina muingie ndani.
Imebakia sekunde kadhaa na wao wanapiga mawashi.
Na Mwina angetumia tekniki hiyo ingekuwa vizuri zaidi kwamba aingie force, endelee kuforce, kwa sababu kila kiforce kidogo anampata.
Na uzuri wa kickbox hata ukipiga wapi point unapata.
Shughuli ni shughuli, Mateke anaendelea, miguu mikota kota.
Dakika za mwisho zinamalizika.
Ibrahim anachofanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba asiingii ngumi nyingine ili muda uishe.
Ya.
Na bado anaendelea kujidefend vizuri kabisa, muda ukiwa unakamilika. Miguu mikota kota ndio hiyo inatoka, lakini mambo bado. Naam, raundi ya tatu imekwisha kama ambavyo Ibra alikuwa amesema kwamba raundi hii hatutaona mtu amedondoka chini, bali tutaona mabondia wakipigana kweli kweli, na hiyo ndio alivyokuwa anaruka Mwina hapa kuonyesha nini ambacho anakifanya.
Muda umekwisha.
Bila shaka Ibra, tumeona raundi tatu ambazo zilikuwa na mchanganyiko mchanganyiko.
Ya.
Ufundi haukuwa mkubwa sana, lakini Ibrahim ameonyesha utulivu wa hali ya juu.
Utulivu. Mwanzo alivyoanza alianza vizuri fresh, lakini raundi ya pili ikaenda vizuri, lakini raundi ya mwisho tena kidogo kawa upepo kidogo ushapungua. Sasa upepo ukipungua tena vitu vingine vyote vinabidi vitulie. Kwa hiyo mchezo umeonekana mzuri, na kama Marco alivyosema kwanza walivyoingia tukaona kila mtu kaonesha umakini kwamba yuko vizuri, nikajua kabisa wote wako vizuri. Kwa hiyo mchezo huu utaisha kwa sababu kila mtu anacheza muangalia mwenzie, anamchambua mwenzie, kila anatumia ujanja wake ili mradi apate kuscore. Mchezo umekuwa ni mzuri.
Na ukiangalia labda nini ambacho kilikuwa kina mapungufu kwa upande wa Mhina,
Mwina ana maamuzi. Yuko vizuri, ana nguvu vizuri, lakini ana maamuzi kwamba hapa yani nifanye nini yani maamuzi ya haraka hana. Sometimes inabidi wewe uwe na maamuzi ya fasta kwamba hapa nafanya nini, lakini hata akifanya maamuzi anakuwa hana mafanikio. Kwa hiyo inakuwa kidogo inamkosti na inakuwa inampa labda inampa ujasiri mwingine kwamba kashamsoma kwamba hana maamuzi, kwa hiyo inakuwa akiingia amna anachokifanya.
na kwa upande wa mpinzani wake Ibrahim, nini ambacho umekiona kwa
Ibrahim yuko vizuri na akiingia kama ulivyoona raundi ya kwanza, kila akiingia anaenda kufanya anachokitaka. Anacheza vizuri, ana score vizuri, lakini Mwina akiingia anakuwa yani lengo lake alitimii kwenda kuwa alivyotaka yeye. Lakini mchezo umekuwa ni mzuri, amecheza vizuri. Najua mshindi wa hapa kesho ataendelea, na aliyoshindwa atajirekebisha hata kufanya mazoezi kwamba alichokosea kitu amekosea nini.
na shughuli hapa katika michuano hii ya FK Kickboxing League 2021 ambapo ni hatua ya mchujo itakayoenda kwa muda wa miezi mitatu. Mabondia kutoka maeneo mbalimbali Tanzania wa mchezo wa kickboxing, lengo likiwa ni kuelekea katika mchezo wa MMA, Mixed Martial Arts, sanaa ya mapigano mchanganyiko, wataweza kupatikana hapa, na baadaye tutaweza kuona ligi yenye ukubwa wake hapa. Sijui tutaweza kuona wakina Conor McGregor wengine wakiingia kama walivyokuwa katika UFC na vitu kama hivyo. Lakini Ibra, tunachokiangalia mpaka muda huu ni mapambano matatu. Mapambano mawili yalionekana kuwa mepesi sana na knockout zikaenda.
Kwa mepesi ya.
Jinsi ninavyokwenda inaonekana kuna watu wamechukulia serious na kwamba tunaweza tukaja tukaona watu wakiwa vizuri.
Pambano la tatu likiwa limekamilika usiku wa leo, usiku wa Vitasa Plus kutoka Black Panther jijini Dar es Salaam.
Ya, inaonekana kabisa kwamba
Na hilo ni pambano ambalo lilikuwa na round tatu, raundi za jasho na damu, na majibu ya mshindi ninao mkononi mwangu, na kuanzia sasa weka masikio yako kujua nani mshindi. Yes. Kufuatia uamuzi wa majaji, Anton Luther ametoa 29 kwa 28, Pendo Njau ametoa 30 kwa 27, Yusufu Upinde ametoa 27 kwa 29. Mshindi kwa split decision ni kutoka Red Corner, Ibrahimu Lamutu. Ibrahimu Lamutu kutoka Red Corner ndio mshindi wa pambano la tatu usiku wa leo, na ni wakati wa zawadi kutoka kwa waandaji.
Ibrahim, ulikuwa unamzungumzia na kama ulivyosema kwamba mpaka raundi ya pili inakamilika alikuwa yeye yuko mbele kwa pointi kwa jinsi ulivyohesabu.
alikuwa anaongoza. Ya. Yuko vizuri.
Hilo lilikuwa ni pambano
Alipiga mateke sana au ni ngumi nyingi sana?
Kapiga mateke.
la tatu usiku wa leo, na pambano la nne usiku wa leo ni Samsoni Mwakatobe kilo 65.3 na Saidi Omari kilo kutoka Tanga kilo 65.7.
Uzuri wa kickboxer kwamba hata mtu akipiga mguuni, akipiga point unachukua. Kwa hiyo alipiga mateke sana na vile vile kascore katika mchezo wa kickboxer, kascore vizuri na ana haki wa kushinda, na ndio maana mpinzani hajabisha, hajakataa nini.
Safi kabisa. Ni ndani hapa tunaangalia mshindi wa pambano hili ambaye ni Ibrahim huyu aliyedondoka chini utelezi huo, lakini aliweza kujipanga vizuri na kumshinda mpinzani wake kutoka kule Tanga, Muhina Mkole.
Jambo la kwenda kwenye pambano hili usiku wa leo ni wakati sasa wa kuona. Ni muda wakati wa kuona Wushu Kung Fu, maonyesho ya Wushu Kung Fu.
Na ukiweza kuangalia sasa ni muda ambao tunaangalia yale machejo. Wanasema kwamba ni sanaa ya kuchezea mapanga, sanaa ya kuchezea mwili ni wushu.
Maonyesho ya Wushu Kung Fu ni burudani juu ya burudani usiku wa leo.
Hebu tuangalie.
Huyo ni Saidi Upinde na Salum Bondo wakiwa wanatuonyesha kidogo Wushu Kung Fu jinsi ilivyo, na pambano linalofuata usiku wa leo ambalo ni pambano la nne usiku wa Vitasa Plus, AFK, Gwifu Limited na Azam TV wakiwa wametuletea mapambano makubwa kabisa ligi ya kickboxing nchini Tanzania mwaka 2021 kwa mara ya kwanza kabisa. Pambano hili linamkutanisha Samson Mwakateba kilo 67.3 na Saidi Omari kilo 65.7 kutoka Black Panther Oysterbay jijini Dar es Salaam. Namleta kwenu ulingoni, yeye kilo 67 ni Samsoni Mwakateba, yeye atakuwa ni red corner. Referee ni Venance Mponji, judges Pendo Njau, Yusuf Upinde pamoja na Hafidhi Kambangwa. Pambano la nne usiku wa leo ni Gwifu Limited, AFK na Azam TV wakiwa wamekuletea burudani kubwa kabisa ya ligi ya kickboxing nchini Tanzania. Huyo ni Samson Mwakateba akiwa tayari kabisa kutuonesha show usiku wa leo. Kutoka Amboni Tanga, kilo 65, kutoka Blue Corner namleta kwenu Saidi Omari. Saidi Omari huyo Blue Corner akiwa tayari kabisa kwa usiku wa leo, akiwa amevaa bukta yake nyeusi ikiwa na nakshi za njano. AFK Kickboxing League 2021 Champions Selection, Black Panther jijini Dar es Salaam. Referee ni Venance Mponji, judges Pendo Njau, Yusuf Upende pamoja na Hafidhi Kambangwa. Ni muda sasa wa kumsikiza referee anawaambia nini mabondia wetu.
Natumaini sheria mnazifahamu, kwa hiyo naomba tuzingatie mchezo na watakia mchezo mwema.
Naam.
Second out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo.
Venus Mponji huyo ambaye atakuwa refari amewaambia kwamba natumaini sheria mnazifahamu na watakia mchezo mwema.
Round number 1, raundi ya kwanza.
Mabondia ambao wako mwenye bukta nyeusi ni kutoka kule Amboni Tanga, Saidi Omari dhidi ya bondia kutoka Black Panther Samson Mwakateba. Shughuli ipo hapa Ibra.
Ya. Hapa kwa kuangalia hapa knockout ipo. Hapa knockout ipo.
Ulizungumza pale uingiaji tu aliyokuwa ameingia nao huyu jamaa kutoka Tanga, ulionyesha kwamba
Hapa knockout ipo.
ni migumi ya moto kweli kweli, ni migumi ya kuja, migumi kota kota.
Mikota mikota.
Anajiuliza, nimetoka Amboni kuja hapa kufanya nini?
Sio mchezo.
Anaambiwa hapa ndio Black Panther bwana, hapa ndio nyumbani kwetu. Ajielewi, kapoteza fahamu.
Basi pambano limeisha, pambano limeisha.
Venus Mponji amesema hapana, pambano limeisha.
Maana
Mwakateba anasema anataka kupigana, kwani pambano limeisha?
jamaa kamtisha.
Refari ameona kabisa kwamba hali ya usalama ni ndogo, hali ya usalama ni ndogo, na ameona yeye mwenyewe. Hawa vijana kutoka Black Panther wanaonekana wametrain kweli kweli.
Wow, wako vizuri, wako vizuri. Wako vizuri. Ndio maana kaingia kamtisha, mbona
Angalia, angalia ngumi, kwa sababu alipiga akazunguka. Hiyo huo mgongo aliotoa akapigwa ngumi ya mgongo kwanza. Hiyo iliyompiga kidevu naona hapa kati.
Sio mchezo, akapiga uppercut.
Ibra, wewe ulisema anaingia tu na kweli ngumi zimemuumiza.
Hiyo ambayo haijulikani alikotoka.
Mouth guard anaitoa kwa sasa hivi. Nafikiri ameona kwamba usalama wake ni sahihi.
Ya, kwa sababu huyu kaingia kwa kumtisha, lakini yule angekuwa na roho angevumilia kidogo. Kwa sababu sometimes mtu akiingia kwa nguvu lakini ikifika sekunde fulani yeye anapoa. Kwa hiyo angevumilia hizi ngumi vilinge vilinge za kwanza hizi. Kidogo round ishe. Akiona imeendelea bado angeanza, lakini hivi kaacha mapema sana kwa yani kimchezo na kwa yani kaingia na hofu mwenyewe mapema.
Nasibu Ramadhani huwa anasema migumi mikotakota.
Pambano la nne usiku wa leo ilikuwa linafanyika kutoka Black Panther Oysterbay, Dar es Salaam ni AFK Kickboxing League 2021, na wakati tulikuwa na Azam
Leo ipo mingi kweli kweli hiyo migumi humu. Na ilivyokuwa anaingia tu ulisema kwamba angalia utofauti, mmoja anaonekana kasha-warm katoka
Chuma ya.
TV tulikuwa tunapata
jasho vizuri,
Ya.
burudani aina yake usiku wa
mwingine amekuja hajawarm kabisa.
Kaingia kinyonge, unaingia kinyonge yani ulingoni kwa sometimes na kwa sometimes.
leo. Na ligi kubwa kabisa nchini Tanzania, ligi ya kickboxing, na tayari tushapata washindi wetu watatu na huyu ni mshindi wa nne usiku wa leo. Ilikuwa ni sekunde ya 45, technical knockout kutoka red corner, na mtangaza kwenu Samsoni Mwakateba. Yes, Samson Mwakateba ndio winner wa technical knockout dhidi ya Said Omari kutoka Amboni Tanga. Ni wakati wa zawadi sasa. Tunaenda sasa kwenye pambano la tano usiku wa leo. Pambano moja kabla ya lile la mwisho kabisa ambalo litatufungulia burudani usiku huu, usiku mkubwa kabisa, usiku wa Vitasa Plus Oysterbay jijini Dar es Salaam, na Samson Mwakateba akiwa anatoka kwenye klabu ya Black Panther Club hapa Oysterbay ambapo shughuli hii inafanyika.
Wewe umekuja kupigana pambano linalofuata, unaamua usiingie. Sasa kama watu wamejitrain kipande cha baba namna ile kinatoka nduki, wewe utabaki.
Tunaenda kwenye pambano la tano
Maana yake sometimes hapo kama huja train unaweza kusema bada mimi ngumi hizi basi sitaki tena nirudi kwenye mchezo mwingine.
kutoka Amani Shaolin Wushu Club kilo 70.6, yeye atatoka red corner, namleta kwenu Mkandala Dibwa. Red corner we. Referee Abdallah Neneko, judges Anton Ruta, Venance Mponji na Pendo Njau. Mkandala Dibwa ulingoni akiwa amevaa bukta yake nyeusi yenye nakshi nyeupe na nyekundu kwa mbali. Huyo ni Mkandala Dibwa. Mkandala Dibwa kwenye ulingo kutoka Ngwaya Club kilo 71.5 kutoka Blue Corner namleta kwenu Peter Cosmas. Peter Cosmas huyo akiwa amevaa bukta yake nyekundu ikiwa na nakshi za njano, tayari kabisa kwa pambano lake dhidi ya Mkandala Dibwa kilo 70.6 usiku wa leo, usiku wa Vitasa, Vitasa Plus. Ni Vitasa Plus ambavyo unaongeza vifuti na mateke. Ni wakati sasa wa kumsikiliza Abdallah Neneko, referee wa mchezo huu.
Mambo vipi? Natumaini sheria na mzelewa. Naomba usikivu na dakika mchezo mwema.
Second out of the ring, wasaidizi nje wa ulingo.
Aliyevaa bukta nyeusi Mkandala Dibwa ana uzito wa kilo 66.6 na Peter Cosmas yeye ana kilo 71.5.
5.
Hizi uwiano ni mkubwa sana hapa, kuna utofauti mkubwa sana.
Ya imepita, utofauti ni mkubwa sana, inakuwa yani sio nzuri, lakini sijui katika michezo yake ya kickbox, lakini najua kabisa hapo yani sio sawa. Kwa sababu kilo zimezidi ni nyingi sana.
Na ukiweza kuangalia tu kwa hali ya kawaida unaona kabisa kuna upishano
Ya upishano mkubwa, mkubwa sana.
mkubwa. Kwa kweli tunashuhudia kuangalia hapa pambano ambalo litakuwa ni la sita kwa siku hii ya leo.
Ya la sita.
Second out of the ring.
Bado kuna majadiliano hapa.
Raundi ya kwanza.
Haya, Dibwa kaamua kujitosa. Dibwa kaamua, Dibwa anapiga, Dibwa ajali uzito, Dibwa anapiga, Dibwa anapiga, naye kachukua, Dibwa anakwenda, Dibwa anaweka nyingine, teke pale pale, Dibwa anapeleka, ajali uzito, ye kaamua mimi nitapiga pale pale.
Sio mchezo. Angalia uzito na kuforce. Ya.
Anahesabiwa kwa kudondoka. Kumbe kickboxing ukidondoka chini unahesabiwa.
Unahesabiwa, yani vyote vilikuwa vinahesabiwa. Kwa sababu anaingia ovyo sana.
Naam. Dibwa yeye ameona kwamba mpinzani wangu ana kilo. Kwa hiyo cha kufanya ni kujaribu kutafuta sehemu yake dhaifu.
Bila kumharibia.
Kwenda kumharibia, asijipange wala asimruhusu kupeleka ngumi.
Ya.
Ngumi zinapigwa na Dibwa hataki kuachia nafasi. Unaonekana uzito, pumzi imekwisha Dibwa sasa, ile kasi aliyoingia nayo imepotea.
Imepotea.
Kasi imepotea na hapa unaona tofauti ya uzito inapokuja, lakini Dibwa bado anabisha. Ni ngumi anapiga.
Ili pambano
Cosmas sasa anaamua, kashachangamka. Dibwa mambo yanaonekana kuwa mazito, kumbatia, kaamua apunguze. Apunguze.
sio mchezo.
Dibwa ni huyu aliyevaa bukta nyeusi, Cosmas ni huyu aliyevaa bukta nyekundu. Kila mmoja akijaribu kumaliza pambano mapema kabisa. Kala ngumi nzuri kabisa hapa Dibwa, lakini bado anabisha.
Na
Kala nyingine ya kidevu na yeye anajibu, nipige nikupige.
huyo sio mchezo.
Lakini sijaona kifuti kikitumika, alikuwa na nafasi nzuri.
Huyo kapiga ngumi.
Dibwa kapiga ngumi nzuri ya kidevu.
Na mtu mpaka akahesabiwa.
Cosmas Peter haelewi anapokwenda Cosmas.
Sio mchezo. Ya, huu ndio mchezo unaona kidogo mcheza vizuri, wako vizuri.
Amehesabiwa.
Wako vizuri, piga na kupiga. Yule kahesabiwa na huyu kahesabiwa.
Kahesabiwa. Kila mmoja kahesabiwa, anaangaliwa utimamu.
Kwa hiyo hata ngoma draw.
Haya, nenda utimamu, lakini anaonekana kalewa.
Ya.
Kama Dibwa atapiga vizuri atamaliza, kwa sababu Cosmas anaonekana kalewa.
Kashalewa ya.
Akipiga kifuti anamaliza.
Kweli.
Akipiga kifuti, anakwenda bado. Kila mmoja akijaribu kupiga kile anachoweza. Cosmas anaangalia nini afanye.
Kila mtu yuko mbali sasa anaona bana.
Wanatazamana sasa.
Watazamana sasa.
Na kila
Lakini Dibwa angetumia fresh uzoefu, yani angetulia.
Kabisa.
Akimaliza pambano mapema.
Naonekana anajaribu kwenda kwenye mchezo ambao Peter anacheza,
Yeah.
na kona yake inaonekana kumfundisha wakati pambano linaendelea. Referee anasema nisikize, usinilalamishe. Pambano linaendelea.
Unaona hii itaisha mapema hii. Unaona kabisa Dibwa.
Ambacho nakiona Ibra, ninachokiona hapa ni kwamba light
Yeah.
Mwisho wa raundi ya kwanza,
hawa wapiganaji wawili wangekuwa kama wale wa Black Panther
Naam.
raundi ya kwanza imekamilika.
kuelewa kutumia vifuti, basi Dibwa angekuwa tayari kamaliza pambano.
Ni mpambano wa Peter Cosmas anapiga akiwa na kilo
Pambano lilikuwa mapema kwa sababu mtu mbavu zinakuja kabisa, ushinda kunyanyua kifuti na kwa kidogo
Hebu niambie kwa hiki ambacho nakiona hapa,
76, akiwa anatoka Amani Shaolin Wushu Club.
alikuwa na nafasi nyingi sana za kuweza
za kupiga kifuti ya.
Cosmas akiwa na kilo 71.5 akiwa anatoka Black Lion Club.
Naona kabisa hao wametrain sana boxing, sio kickboxing, kwa sababu wanatumia sana ngumi kuliko miguu. Kwa kila mtu target yake ajua kabisa mimi nipige ngumi alale.
Ni AFK Kickboxing League 2021.
Kwa hiyo inakuwa kama hivyo sometimes, yani kama hivyo yani kama unavyoona hivyo hapa, yani wanatumia ngumi sana.
Ligi inafanyika hapa Black Panther Oyster Bay, Dar es Salaam.
Vifuti, miguu sana haitumiki hapo.
AFK wakishirikiana na Azam TV kuletea burudani hii kila Alhamis kuanzia saa 1 kamili za usiku,
na hiyo ni ngumi ambayo alipigwa nikajua kwamba atadondoka Dibwa, lakini kilichorudi baada ya hapo ni kwa Peter kukaa chini. Hii ni AFK Kickboxing League 2021, na unaweza ukaangalia huyo ni Peter Cosmas ambaye yeye anaonyeshana umwamba na huyu Mkadala Dibwa.
na ligi hii inatarajiwa kudumu ndani ya miezi 3 mfululizo, ni vijana kutoka Tanzania wakionyesha namna gani ambavyo wana kipaji katika upande wa ndondi, mateke pamoja na vifuti.
Mkadala Dibwa kutoka Amani Shaolin Wushu Club. Mkadala ana uzito wa kilo 66 huku mpinzani wake Cosmas Peter yeye ana uzito wa kilo 71.5.
Vitasa Plus wanaita Vitasa ameongeza plus anaonekana kujumuisha mateke pamoja na
Nukta 5, nukta 7, nukta 5 ya.
Tunaiona tofauti au tunaona wako sawa tu kwa ndani?
second out of the ring,
Yaani ukiangalia inaonekana kabisa Dibwa ana nguvu kuliko nani?
second out of the ring, msaidizi nje ya
Kuliko Cosmas.
Ambaye ndio mwenye uzito mkubwa kuliko mwenzake.
Ya, anaonekana yeye uzito kwa sababu anaonekana ana nguvu sana.
Hiyo ni raundi ya pili.
Haya, tuangalie hapa mambo yanakwisha au tunamaliza?
Raundi ya pili. Ya.
Wamepaniana, kila mmoja akapata la kwake.
Hapa bidi uoneshe umakini kwa sababu mchezo unaweza kaisha, mchezo kaisha mapema huo.
Leo mpiga picha wangu Bitesha ana kazi, kona yake hiyo kila saa miguu inakwenda huko huko.
Sio mchezo.
Teke limekubali zuri kabisa.
Nusu teke limemkosa ile inuka.
Anapiga teke tena
Ya.
na yeye anapeleka ngumi. Cosmas alipiga ngumi moja nzuri ambayo imeonekana kumlegeza kidogo Dibwa.
Ya, kweli.
Kama ataweza kumaliza.
Atulie, atulie, pambano atalimeza mapema, atulie.
Dibwa anaonekana kutafuta ule mguu tu. Anaonekana kutafuta ule mguu. Dibwa, Cosmas. Cosmas anaonekana katweta tayari.
Sio mchezo.
Cosmas katweta.
Sio mchezo.
Wanaambiwa piganeni. Cosmas katweta.
Ah! Pambano umekuwa ni mzuri.
Cosmas mlenda. Cosmas amegeuka mlenda hapa.
Sio mchezo.
Anakumbatia ili mambo yaishe. Mbavu nene zimekatika. Anaomba pambano liishe. Anapigwa tena, anakumbatia.
Anakumbatia. Anataka tutoke pamoja. Kweli upepo umekuwa umekata, katema gamshiti.
Shughuli imekuwa ndefu. Upepo umekata.
Yeye akatema gamshiti, kwa hiyo sio mchezo.
Hawezi kuinuka.
Ah! Mpambano umekuwa ni mzuri kweli kweli.
Haya, kilo 71 hazijamwezesha lolote.
Kwa kilo 60.
Pambano anatema na mouth guard ile, hataki kuendelea, pambano limekamilika. Kasahau na kona yake, amesahau na kona yake, hajui pa kwenda ni wapi.
Ah, kasahau kona. Sio mchezo. Sio mchezo.
Dibwa, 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 licha ya uzito wake wa kilo 66 wanamwekea kiti.
Hata maseka ndio hajamwekea kitu, hajamwekea kiti. Ah. Yaani kachoka vibaya mno.
Light ningeipata hiyo picha ungeweza. Ali, angalia kona yule jamaa aliyepigwa. Angalia kona, naweza nikapata picha Ali. Katweta sana hapo hapo alipo. Angalia, hawezi kuinuka, hawezi kutafuna, anatema mate kweli kweli, lakini ni kipigo alichokipata ambacho tuliangalia Dibwa tokea mwanzo alikuwa anaupiga mguu mmoja tu, mguu wa kulia wa mpinzani wake, na alifanikiwa kumlainisha, ingawa alikuwa anapeleka ngumi, lakini alifanikiwa kupiga zaidi katika mguu wa kulia wa Peter, na Peter akaona kwamba hatakuwa na njia yoyote.
Sio mchezo. Ya. Ya. Ya kweli. Na vile vile yani aliingia kwa fujo.
Pambano la sasa limekamilika usiku wa leo, usiku wa Vitasa Plus kutoka Dar es Salaam.
Lakini hiyo naye watu yani wote wameingia kwa kila mtu kwa fujo kwamba amalize pambano.
Ni burudani ya aina yake,
Naam, sasa ni wakati wa kumsikiza MC akija kueleza matokeo ya mchezo huu.
watapata burudani ya aina yake usiku wa leo, ni usiku wa
K Kickboxing League 2021, na hili ni pambano la La tano likiwa limekamilika. Ilikuwa ni dakika ya kwanza nukta 15, yani dakika ya kwanza na sekunde 15, na mshindi kutoka Red Corner Diwa Mkandara.
Dibo Mkandala kutoka
Diwa Mkandara kutoka Red Corner akiwa mshindi usiku wa leo, na ni wakati sasa wa kupokea zawadi kutoka kwa waandaaji.
Amani Show.
Hii ni AFK Kickboxing League 2021 Championship Selection kutoka wakishirikiana hawa na Azam TV wanakuletea burudani ya aina yake. Baada ya pambano hili la tano kukamilika usiku wa leo, sasa tunaenda kwenye ile maonyesho ya Wushu Kung Fu. Wushu Kung Fu ulingoni. Wushu Kung Fu ulingoni, mtupe burudani usiku wa leo kabla ya lile pambano kubwa kabisa ambalo litakuwa pambano la kufunga mapambano usiku huu wa leo. Huyo aliyomaliza wa mwisho, huyo wa mwisho kumaliza anaitwa Saidi Upinde. Huyo wa mwisho kumaliza anaitwa Saidi Upinde, na ule wa kwanza anaitwa Salumu Mbondo kutoka Mbagala jijini Dar es Salaam. Vijana wa Kitanzania hao wakionyesha Wushu Kung Fu namna gani ambavyo inachezwa. Ukitaka haya yote fika hapa Black Panther jijini Dar es Salaam ili uweze kupata mafunzo hayo ya Wushu Kung Fu. Na yote kwa yote anayeleta hayo mafunzo ni katibu mkuu wa Wushu nchini Tanzania, Senpai Gola Kapipi. Yes, tunaenda kwenye pambano la mwisho usiku wa leo, usiku wa Vitasa Plus kutoka hapa Black Panther jijini Dar es Salaam, ambalo litakuwa pambano la kufunga mapambano yote ambayo tumeyaona usiku wa leo.
Mwamuzi kwenye pambano hili ni Anton Luta, judges ni Hafidh Kambangwa, Pendo Njau na Beni Kanjungi. Sasa ni wakati wa kuwafahamu. Sasa ni wakati wa kuwafahamu mabondia ambao watapanda kwenye pambano hili la mwisho. Yes. Kutoka Shaolin Wushu Club Dar es Salaam, kilo 52.9, kutoka Red Corner namleta kwenu Salumu Muhammad. Nasibu Ramadhani, bondia kulipwa nchini Tanzania. Nasibu Ramadhani, bondia kulipwa nchini Tanzania, ni miongoni mwa watu ambao wamejitokeza hapa Black Panther jijini Dar es Salaam kuona hichi ambacho kinaendelea. Na Nasibu Ramadhani tutakuwa naye kesho pale Dodoma kwenye usiku wa vitasa. Huyo ni Salum Muhammad, kilo 52.9, akitokea Shaolin Wushu Club Dar es Salaam. Kutoka Amani Shaolin Wushu Club, kutoka Blue Corner namleta kwenu Ramadhani Maneno. Ramadhani Maneno kutoka Blue Corner akiwa amevaa bukta yake. Wakati wa kumsikiliza mwamuzi.
Kikubwa hapa hatuna zaidi, tunataka mchezo mzuri, mcheze mchezo kama mchezo. Tunataka ngumi zionekane, mateke nayo yaonekane kama ilivyo kickbox, yani ngumi na mateke. Asanteni.
Wasaidizi nje ya ulingo, second out of the ring, round number 1, round ya kwanza.
Anthony Ruta, referee wa pambano hili, ana kazi kubwa kuamulia, kuwaongoza Salum Mohamed na Ramadhani Maneno. Salum Mohamed anatoka Shaolin Wushu Club, Ramadhani Maneno anatoka Amani Shaolin Wushu Club. Salum yeye amevaa bukta nyekundu na nyeusi, Ramadhani Maneno amevaa bukta ya blue. Ibra,
Na wote wanaonekana wako vizuri. Naona kabisa wanashangilia, wanaita maboika boika, lakini wote wako vizuri hao. Watu waangalie mchezo sababu naona wana mashabiki wengi. Ya.
Panalika kweli kweli zinapigwa. Leo Ramadhani Maneno yeye anatabasamu tu, yeye anatabasamu. Amekubali. Twende chini, piga yeye amekubali, anakwenda anapiga tena,
Sio mchezo. Wote wako vizuri.
amepiga tena ngumi nyingine. Ramadhani ngumi kali kwa piga kwa naam. Ukumbi umechangamka, wababe wawili Salum Mohamed, Ramadhani Maneno, kila mmoja akitaka kuonyesha ubabe.
Sio mchezo.
Dakika moja tu, dakika moja tayari kila mmoja amekwisha peleka vitasa kwa mwenzake. Nani atapeleka vifuti? Nani mtama?
Na uzuri
Maneno kakubali kala mtama ule wa kibabe.
mchezo ni mzuri, unaonekana wote kabisa wako vizuri, wako makini, kila mtu yuko makini.
Wanamuita Ramadhani Maneno wanamuita Boika.
Wanamuita Boika. Sio mchezo.
Haya, huyu Boika Boika tumuone ataweza kupiga kama Boika kweli?
Sio mchezo.
Zinapigwa, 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 kila mmoja akijaribu kumtupa mwenzake. Hapana, hapa mpigani kabali.
Anthony Ruta anawahi. Bado dakika 3 hazijafika, wameanza kukata upepo.
Sio mchezo. Kila mtu ashaanza kumwogopa mwenzake, lakini huko uzidi kuonyesha umakini zaidi.
Boyka akashaenda chini mara moja, Boyka anaenda chini mara mbili. Haya, umakini
Ya, naye kashaenda chini mara moja naye tayari.
na yeye mara moja.
Kwa hiyo wote kila mtu hapo ngoma draw, kila mtu kaenda chini, yule kaenda chini.
Lakini Boyka akaenda chini mara mbili.
Mara mbili. Lakini ya pili hajahesabiwa.
Yeye alihesabiwa mara mbili. Ya kwanza alipigwa mtama,
Ya pili kamzoa na mkono akamtupa chini.
ya pili kwa mkono.
Ya.
Futa. Ni kelele ndani ya ukumbi, kila mmoja akiwa na mshabiki wake. Round kick hiyo imekataa.
Oh! Sio mchezo.
Kinalika kweli kweli,
Hiyo wote wameenda chini.
wote ameanguka chini.
Ya, sio mchezo.
Inaonekana kabisa Salum Mohamed ni mkali wa kupiga mitama.
Na
Sijaona mateke yeye kuumiza, sijaona mawazo. Kifuti kile kimeingia.
sio mchezo. Kile ingekaa vizuri alikuwa analeta mtu chini.
Sikia kelele za mashabiki. Hiki kifuti kilikuwa ni balaa.
Sio mchezo. Na inaonekana kabisa wote wako vizuri, yani wote wako vizuri wametrain, lakini hapa wanazidiana ujanja.
Ameruka juu kweli kweli.
Ujanja ndio unazidiana, lakini wote wako vizuri kabisa kama unavyoona hapo wanarudiwa, lakini wako vizuri kweli.
Kwa kweli lile teke niliona teke la mwisho limepigwa hapa na nani huyu Salum Ahmed, ameruka juu juu kweli kweli. Nadhani raundi ya tatu kwangu mimi hatutafika class.
Naam. Hii inamaliza hii.
Mimi naona ya pili inakwisha.
Inamaliza, mimi naona inamaliza. Wote wako vizuri, yani wako makini.
Ule mteke Ngaloka hajaupata wa mwisho kabisa unamaliza raundi. Mwishoni tutautumia baadaye. Alipigwa teke ndio Boyka.
Huo mteke pamoja na kabali huo.
Now mtama kabali vyote ndani. Raundi ya pili hiyo. Salum Mohamed Shaolin Wushu Club mwenye bukta gloves nyekundu dhidi ya Ramadhan Maneno bukta ya njano. Haya, futa.
Lakini kimchezo bila hesabiwe, sikapigwa teke bila hesabiwe.
Ngumi zinakubali sasa.
Ya.
Akubali kukaa karibu na bado vifuti havijatumika.
Anajiandaa kupiga teke la nyuma tena.
Yeye Salum Mohamed yeye ni mtaalamu wa mitama. Lakini kwa kickboxing nilikuwa nataraji kwamba angekuwa anapiga mateke ili kuweza kupunguza kasi ya mpinzani wake, kumpunguza kasi kwenye miguu.
Ya kweli. Kidogo kidogo tu pumzi ishakata. Kwa kidogo hapo angepiga kila mtu na kwa atengeneza umakini zaidi kwa mwenzie, na kila mtu anataka mwai mwenzie amdondoshe chini, lakini huyu nani Salumu anakamata sana mguu, anataka amdondoshe mwenzie chini kila muda.
Na inaonekana sasa Maneno kashaona kwamba huyu anakuja sasa nimpige vifuti.
Ya.
Na hiki hiyo sasa hapo ni nzuri.
Hapo sasa kaanza kupiga teke hiyo nzuri.
Na akikaa viwaya vifuti sasa vipo.
Na mchezo huu kama ukipenda kuinama sana unaweza kupiga kifuti cha uso, kwa sababu ukiinama mtu anapata chance ya kupiga kifuti chake.
Mimi hii round naona haikamiliki.
Hii inaisha, hii zinaisha.
Hii naona haikamiliki.
Umakini uko mwingi sana hapa, mechi inaisha hii.
Kona ya Maneno anamwambia mpige vifuti. Kwa jinsi anavyokuja anatakiwa apigwe vifuti tu, lakini unajua akili inaweza ikataka mwili ukawa
Boyka angetumia vifuti angepata matokeo mapema. Maana
Maneno ameanza kuruka bila mpangilio, na kama ulivyosema Boyka akiwa makini,
apige vifuti anaweza kameza mpambano mapema, kwa sababu Maneno anainama sana chini. Na Boyka sana anachangamka, sasa anachangamka tofauti na mara ya kwanza, sasa anachangamka.
ukumbi umepamba moto, umechangamka kweli kweli. Ni mitama mingi kweli kweli. Mitama ni mingi ambayo haina point.
Kweli.
Na imani angepiga mtama peke yake ingekuwa mtu anahesabiwa point, lakini anapiga afa anasaidia na kubeba na mkono inakuwa sio. Ish.
Amechoka Mohamed, amechoka,
Naona kabisa Mohamed kachoka kweli.
kachoka haswa.
Sio mchezo. Ile mikiki ya mwanzo tena kidogo sasa hivi naona kidogo imepungua tofauti na mwanzo.
Utabiri wangu haujaenda vile, lakini hilo Mohamed ana luka vifuti, angalia anavyoruka juu,
Lakini vinakuwa havina matumaini, havifiki madogo ya.
matumaini yake yanakuwa ni hafifu. Na tathmini yako ni nini kwa raundi hii?
Mimi mpaka sasa naona kabisa wote wanaenda sawa. Mpaka sasa naona kabisa kwa sababu ile makata kaskolo ndio ya kwanza na huyu hapa kaskolo ndio ya pili. Kwa hiyo yani wote wanaenda bila bila.
Haya, tunaangalia hapa yale yalikuwa yanajitokeza, lakini inaonekana Mohamed mapaja yake kuna mateke ambayo amepiga kwenye mapaja yanamsumbua, lakini Boyka naye amekuwa akiambiwa kwamba ukaribu wa mpinzani wake atumie vifuti. Kwa nini anashindwa?
Ya. Sometimes labda akili inashindwa kufanya maamuzi haraka kwa sababu unajua sometimes kila mtu kachoka, kwa hiyo maamuzi yanakuwa yako mbali. Kwa hiyo ingekuwa maamuzi yako jirani na hisi angejichukulia ushindi mapema kwa sababu huyo nani anainama sana. Boyka angetumia vifuti ingekuwa vizuri.
Haya. Ya, haya sasa hii ndio raundi ya mwisho. Lakini nimemwona Salum Mohamed kama amechoka, yani mwili wake unaonekana amechoka. Kama itakuwa ni staili yake nitakuwa nimekosea, lakini anaonekana kuchoka zaidi.
Hapana, kachoka kidogo kachoka. Sababu zile target za mwanzo sasa hazipigi sana kama mwanzo alikuwa anaingia. Na alianza vizuri kwa spidi kali. Ya. Sasa vifuti utakutumia.
Kampata kifuti kizuri, kampata kifuti kizuri,
Ya. Hiyo piga ni kupiga hiyo.
kampata vizuri sana. Anaonekana kuchoka kabisa. Kukubali, anakubali mapigo
Ana technique sema nzuri sana.
ya kutuliza kwamba amechoka sasa, anaamua atumie ujanja wa kwamba kila atakapomtupa.
Ya. Atumie ujanja anamtuliza yeye.
Boyka naye amekuwa na umakini kwamba asiingie ovyo, kwa sababu inaweza zikawa ni mbinu za mpinzani wake.
Ya. Ni pambano hili na kabisa likatoka draw. Kimaliza likatoka draw kwa sababu
Kwa nini unadhani inaweza ikatoka draw?
naona wote wanapiga, anapiga ni kupiga kwa sababu hapo sijaona mtu ambaye anapiga anaonyesha point kwamba anapiga bila kupigwa. Sababu naona akapiga karudisha, kapiga karudisha. Kwa hiyo hapa kidogo linakuwa gumu kidogo pambano.
Amemkosa ngumi.
Hiyo mikota mikota ya Nasibu, anasema Nasibu.
Haya, vifuti vitakubali. Nani anampiga mwenzake?
Huyo atakuwa ataanza kwa majaji sasa kule. Yaani Boyka angetumia vifuti angewini mapema.
Boyka naye amechoka kwa sababu akili yake haimwelezi nini cha kufanya.
Boyka angetumia vifuti angeshinda mapema pambano, angemaliza mapema.
Nadhani hii inaweza ikamnyima Salim Mohamed ushindi
Ya.
kwa sababu amekuwa akicheza foul na naona ameambiwa inua kichwa usiiname. Ngumi imekubali.
Ya.
Boyka angekuwa anamkimbia tu angeweza kupata nafasi. Ameambiwa haya, futa, endelea.
Kweli.
Wote wamechoka. Boyka anaimbiwa lakini ngumi haisogei. Boyka
Lakini Boyka kidogo kama bado ana pumzi kidogo, Boyka kidogo ana pumzi.
wamechoka kweli kweli.
Sio mchezo.
Wamechoka, kila mmoja anasubiri shughuli ishe. Salimu hata kushika sasa hivi anashindwa. Kushika anashindwa. Sekunde 8 hizo zimebakia.
Sio mchezo.
Haya, sekunde hizo kila mtu anahesabu, kila mmoja anamwangalia mwenzake, viteke vinapigwa
Ah. Mbona anataka kumaliza, anataka kumaliza pambano lishaisha, dakika lishaisha, anataka kupigwa.
na pambano limekwisha. Pambano limekwisha. Pambano limekwisha.
Ili pambano lina hatihati. Lina hatihati fulani kama yani Boyka anaweza akachukua ninavyoona pambano linavyoelekea. Yani Boyka anaweza akachukua kwa sababu ya kascore vizuri.
Boyka anaonekana kascore raundi mbili vizuri.
Na Boyka anaelekea litreni, upepo anao, pumzi anao vizuri.
Kwa hiyo pambano hili kwanza tuangalie, tuache majaji, siwezi kutoa maamuzi, lakini tuache lakini ninapoona kabisa Boyka anaweza akachukua.
Lakini jambo ambalo linaonekana mwishoni kabisa ni kwamba Salum Mohamed
Alikubali. Na Boyka angetumia nguvu kidogo tu pale mwisho kwa anamaliza pambano, sekunde za 9 iliyobaki.
alikubali kwamba mimi
Angetumia nguvu kidogo pale kwa anamaliza.
na kitu ambacho kinaweza kikawashawishi majaji kumpa ushindi Boyka au Ramadhani Maneno, nadhani ni kile kitendo cha Salim kushika sana miguu kila wakati.
Ndoto unadondoka chini, unainama sana.
Naam, wakati tunamsubiri Masudi Lienye kupanda pale, nikukumbushe tu kwamba hii ni Alhamisi, kesho siku ya Ijumaa kutakuwa na vitasa pale Dodoma. Dullah Mbabe akiwa pamoja na Cosmas Cheka, Mjomba Msumari na mabondia wengine watapanda pale kuonyeshana umwamba dhidi ya mabondia tofauti tofauti. Na nikukumbushe tu hii ni amsha amsha ya mwisho, ni amsha amsha ya mwisho kabla ya wewe hujaona kule Dodoma. Lakini ligi hii unaiona itaendelea vipi hii class?
Ligi itaendelea vizuri kwa sababu mpaka sasa hivi watu wanaonekana kwamba wako fiti, na nahisi kabisa watu wanaoangalia na wanaotoka hapa kwamba wakienda kwenda kutrain kwamba watu train kitu gani, kwamba wataambizana kwamba bwana hizi zina kuendelea huko sio kwa mchezo mchezo yani. Kwa hiyo watakuwa vizuri na hizi ligi zinapoendelea kama mpaka sasa hivi mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kwa nahisi kabisa watu wa Tanzania wakae wakisubiri kwamba wataona mchezo mzuri unaendelea na umekuja kwa muda mchache sasa hivi na utaendelea vizuri, na kwa hiyo vijana tu wasema kwamba wafanye mazoezi waje wafanye kazi nzuri.
Na nadhani pia Nasibu Ramadhani amekuwa akiangalia kwa muda mrefu pambano ni awamu ya pili tu.
Awamu ya pili.
Kwa hiyo unaweza ukafanya ulinganifu. Ilivyokuwa raundi ya kwanza ya mzunguko wa michuano hii kulikuwa kuna udhaifu mpaka watu wanaingia wamevaa boxer ndani, lakini leo kuna tofauti.
Ya, kuna tofauti na nahisi kabisa watu wanavyozidi kuangalia na wanazidi ambao wanaozidi kufanya mazoezi wanaingia kivyengine, kwa sababu mwanzo waliingia kama masiala masiala, mtu anaingia na boxer, mtu anaingia nini, lakini sasa hivi unaona kabisa watu wameingia ukismart vizuri na watu wanafanya vizuri. Kwa hiyo ligi zinavyoendelea sasa hivi, yani mambo yatakuwa ni mazuri zaidi ya zaidi ya zaidi.
Wakati sasa
Naam, sasa ni wakati wa kumwachia Masudi Lienye aweze kutueleza nani ameshinda na kwa namna gani, alafu tutakutana baadaye kidogo
wa kuyafahamu pambano la mwisho usiku wa leo kati ya Salumu Mohamed na Ramadhani Maneno. Kufuatana na maamuzi ya majaji, Hafidh Kambangwa ametoa 28 kwa 29, Pendo Njau ametoa 28 kwa 29, Venansi Mponji ametoa 30 kwa 25. Mshindi kwa split decision ni kutoka Blue Corner, Ramadhani Maneno. Ni wakati wa kupata zawadi sasa kutoka kwa waandaaji. Wate wa kupata zawadi kutoka kwa waandaaji. Huyo ni Ramadhani Maneno ambaye amepata ushindi wa split decision kutoka kwa majaji Upendo Njau. Sasa baada ya pambano hili kukamilika usiku wa leo, tayari mwenzangu Patrick Nyembera yupo na Nasibu Ramadhani pamoja na Ibra Class kutoa utathmini nzima ya mapambano yote sita kwa usiku huu wa leo. Patrick Nyembela.
na Shukrani sana Masudi Lienye, ni vigelegele kelele ndani ya ukumbi hasa ukireflect mapambano au pambano la mwisho kabisa kwa siku ya leo, na bila shaka matokeo hayo Boyka alikuwa na mashabiki wengi sana na wameweza kuridhishwa kile ambacho alikuwa anakizungumza Ibrahim Class kwamba kuna jambo litakalombeba Boyka katika pambano hili. Ni usiku mrefu sana ambao una mambo tofauti tofauti. Tumeweza kuangalia hii ligi jinsi gani inakwenda, na bila shaka ni muda sasa wa kuweza kuangalia na pia kujifunza kutoka kwa mabondia maarufu hapa nchini. Nilikuwa na Ibrahim Class. Ibra, ulizungumzia kuhusiana na Boyka kuweza kupata ushindi katika pambano la mwisho.
Yeah.
Nini ambacho kilireflect?
Niliona kabisa kwa sababu Boyka kaanza vizuri. Raundi ya kwanza akacheza fresh, amecheza fresh na ya pili kacheza, lakini ya kuna kuendelea mwenzie opponent akawa kashachoka tayari. Kwa hiyo akawa anapoteza zile point. Boyka akawa anacheza ngumi ambazo kwamba anatumia kile kile anapiga target na akawa anatunza upepo wake. Kwa hiyo ikaonekana kabisa mwingine akawa yuko chini, anashika sana chini, anaenda chini. Kwa hiyo ndio imemsababishia yeye kupoteza pointi zake. Lakini Boyka akacheza vizuri, akawa yuko makini, anapiga point, yuko fresh na mazoezi alifanya, pumzi alikuwa nayo vizuri. Lakini mzee mwisho raundi zilikaribia kuisha akawa kashapoteza pumzi tayari, kwa hiyo akawa anacheza ili mradi amalize pambano. Na hicho ndio kimemkosesha ushindi. Lakini Boyka alikuwa vizuri zaidi.
Naam, ni Ibra akizungumza, lakini pia mkumbuke kwamba mmoja wa watu ambao wameshuhudia mapambano haya usiku wa leo ni Nasib Ramadhani Man Pacquiao ambaye alikuwepo kuanzia mwanzo mpaka mapambano yanakwisha. Man Pacquiao, kwanza karibu.
Asante blaza, nishakaribia.
Umeangalia mapambano haya, na kabla sijaenda katika mapambano kwa ujumla na mchezo wenyewe, pambano la mwisho limetoa msisimko mkubwa na Boyka ameweza kupata ushindi. Boyka wa Tanzania. Unadhani alistahili na nini ambacho unadhani kilimbeba?
Cha kwanza mimi mwenyewe nimefurahi kuona huu mchezo, maana nimekiona kitu ambacho sijawahi kukiona. Sijawahi kukaa kuangalia hiki kickboxing live hivi. Leo ndo siku yangu ya kwanza, nimefarijika sana, natamani na siku nyingine nije tena kuangalia huu mchezo. Huu Boyka kwa ufupi wote wamefanya mazoezi na wote wamestahili ushindi. Sema aliyeonyesha mpinzani wake alionyesha kuchoka, ndio maana yeye Boyka akapata ushindi, lakini wote wameonyesha mchezo mzuri na wamefanya watu wote hapa ukumbini watu washindwe kukaa, makelele mtindo mmoja. Yaani hadi mmoja nimefurahi, natamani hata kuingia kwenye kickboxing.
Sasa humu kuna migumi mikotakota, wewe unaiogopa, utaweza kucheza migumi mikotakota?
Kila kitu mazoezi, nitajitahidi kuikabili miguu mikotakota, miguu mzunguruko.
Naam, Ibra, tumeweza kuangalia, lakini tathmini ni hii, ni kwamba kila siku Azam TV imekuwa ikija na ubunifu kuangalia nini au kitu gani inaweza kafanya kuweza kuwafikia vijana wa Kitanzania wenye talent mbalimbali.
Naam.
Kickboxing moja kati ya michezo ambayo ilikuwa na nguvu sana wakati Jafet Kaseba akipigana na hata pia kuandaa mapambano yake, na ikapotea pale Jafet alivyokuja moja kwa moja katika mchezo wa ngumi. Na kama una kumbukumbu nzuri, ilifikia wakati boxing ili watu waweze kuja kuangalia boxing wanakuwa ni utangulizi katika mchezo wa kickboxing. Lakini leo tutaiangalia hiki ambacho kinafanyika hapa kwa muunganiko pamoja na kampuni hawa Gaifu Martial Arts Club.
Naam.
Nini ambacho umekiona na nini unachokiangalia katika miezi mitatu tunaelekea mchezo huu?
Kwanza naweza kusema kwanza shukrani sana kwa Azam. Ndio nikamwambia bwana Azam ni kama maji, usipokunywa moto utakunywa baridi. Au ukitaka kunywa kabisa hata kwenye drip utawekewa, lazima utapona. Kwa hiyo ninachokwambia kwamba yani wanainua vipaji sana, na mchezo wa kickboxing ulikuwa umepotea Tanzania kama unavyojua. Watanzania wengi wanajua kama mchezo ulikuwa umepotea kwa sababu mimi nilikuwa napiga simu bangi pale, bwana boxing hivi, na mtu akamwambia bwana wengine mpaka wengine bwana tumestaafu, tumeacha boxing. Lakini sasa hivi naona kabisa Azam TV wameamua kuamua mchezo huu kwamba uendelee kuamka, kwamba vijana hata kama mliokuwa mmegaili kucheza mchezo wa kickboxing, kwamba mambo yanaendelea vizuri, na ninavyoona kabisa jinsi tunavyoelekea. Hii ni sasa ile siku ya pili tunashuhudia kickboxing. Kwa hiyo tunakuelekea sasa hivi kwamba vijana mjifue vizuri ili mfanye kazi kama kawaida. Kama mliokuwa mmeacha, rudini. Mambo yashakucha kwa tayari. Azam washanyanyua mambo yao. Washafanya mambo yao. Kwa hiyo tunaendelea kama kawaida kuangalia, na ndugu zetu wote mlio nyumbani naona mmeburudika kabisa kuangalia kwamba Azam TV wanafanya kitu gani. Kwa hiyo ninachosema kwamba wewe kijana mwenye ndoto yako uliokuwa unaiwaza usiku na mchana, ndoto yako naona imekuwa imeshakaa sawa. Kwa hiyo fanya ulichokiota. Kwa hiyo ninachosema asanteni sana wote mliocheza, kwamba mmeonyesha mchezo mzuri. Alioshindwa sio kwamba ndio mwisho wa kucheza kickboxing. Kwa hiyo rudi nyumbani ukajifunze upya, uingie kivyengine, ukija uone umebadilika. Ndio mchezo jinsi unavyokwenda. Usikate tamaa, tunasonga mbele.
Naam, ni Ibrahim Class huyo akitupa kwake, lakini umenisikia Nasibu nikizungumza kuhusiana na kurudi kwa mchezo huu wa kickboxing na yale ambayo Azam TV amekuja nao. Wewe umesema kwamba muda mrefu na umekuja umeuangalia huu mchezo kwa siku hii ya leo, na mchezo huu utakuwa unakwenda live kwa muda wa miezi mitatu. Nini ambacho unawashauri na nini ambacho kipo katika mtazamo wako baada ya kuona leo hii?
Hii leo tu nimeona kama boxing, kickboxing inapendwa sana na watu wengi sana. Maana mimi narudia tena, sikuwahi kuona live, lakini nimeona leo watu wanaipenda sana. Nadhani hii miezi mitatu ambao itapromotiwa hii kickboxing itakuwa na kickboxing mabondia wazuri sana, kwa sababu nimeona watu wana uwezo tofauti tofauti. Kwa siku ya leo nimeona kuna watu wana vipaji vikubwa sana. Kwa hiyo wakigewa promo na wenyewe wakifanya mazoezi kutakuwa hapatoshi yani hapa Tanzania.
Tuliwaambia kwamba wiki baada ya wiki, lakini sasa ni muda wa kumaliza haya kwa kumsikiliza Masudi Lienye ambaye yeye yuko juu ya ulingo pale akikamilisha yale aliyoko hapa, tukiwa tunajiandaa kabisa kwa ajili ya vitasa siku ya Ijumaa. Masudi Lienye.
Ni mwanangu Patrick Nyembela akiwa na Nasibu Ramadhani pamoja na Ibra Class Mawe wakiwa tathmini ya mwisho kabisa kwa mapambano sita kwa usiku wa leo. Na kushukuru wewe mtazamaji ambao ulikuwa na sisi toka pambano la kwanza mpaka pambano la mwisho ambalo limekamilika kwenye usiku wa vitasa ambalo inakujia kwenye TV yako kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 1 kamili za usiku. Kwa niaba ya wale wote ambao wamekuletea burudani hii na shughuli hii, tukiongozwa na director Ali Mkongwe, kwa upande wa producer alikuwepo pale Joseph Mtatilo, Saidi Mansuri cameramani, Jafari Mwenyekondo cameramani, Saidi Bitesha Kibamba na yeye ni cameramani, Patrick Mwandafa cameramani. Kwa upande wa comment alikuwepo Patrick Nyembela, Space Rosa Ramek yeye alikuwa ni graphics, Saidi Mwendapole alikuwa katika upande wa slomo, ni Kayenze pamoja na Jose walikuwa maengineer kwa usiku wa leo. Na hii yote ni ya Azam TV na ni burudani ya Azam TV ambayo inakujia kila siku kwenye TV yako majira ya saa 1 usiku. Na kwa upande wa sauti alikuwepo Maulidi Kidabu na Saidi Mwenda Pole, na madereva wetu waliotuleta hapa ni Mzee Mansur pamoja na mwenzetu pamoja na Msafiri Msange. Tunakutakia usingizi ulio mzuri na usiokuwa na bugdha ndani yake. Alamsiki.